Okay, kweli aseme banamaliza zika bwanako ndio bali.
Est-ce que c'est vrai?
Pa.
Il venait d'enterrer votre mari.
Esprit d'erreur inaweza kuingiza kukula ve. Unatia naziri na utaiorespecte.
L'esprit d'erreur peut vous pousser à faire un vœu que vous n'allez pas.
Na wakakufa hakuna kuréparer.
Elle est morte et il n'y avait pas de...
Mtu wa saba alikuwa na esprit d'erreur.
La septième personne qui avait l'esprit d'erreur, c'était Judas Iscariote.
Judas Iscariote alifanya erreur ya kuzisha mwenye bauzishake.
A commis l'erreur de vendre
Haleluya. Akapasuka tumbo.
et a eu un ventre explosé.
Mtu wa mnane alifanya erreur ile anaitwa Delila.
Et la huitième personne qui a commis cette erreur, c'était Delilah.
Bafilisti walikuwa badui ya bwanake, akabazoea, bakampatia franka, akapatia bwanake badui yake.
Les Philistins étaient les ennemis de son mari et il les a compris. Il leur a donné l'argent et a donné à son mari.
Kisha bale Bafilisti, Delila alikuwa anaona kama Bafilisti wako na nguvu.
Et puis ces Philistins, Delilah savait que les Philistins n'étaient pas forts.
No, alikuwa anaona kama Samsoni yuko na nguvu.
Il savait que Samson
Alikishtuka bwanake ana macho, bali munyola kipara na macho yanatoka.
s'est étonné, son mari n'avait plus d'œil. On l'a rasé et on l'a arraché.
Esprit d'erreur angalisho nayo.
L'esprit d'erreur que vous avez.
Esprit ile ilifuatia mtu mwingine Hamani.
Et l'esprit d'erreur a investi Aman.
Hamani, Hamani.
Aman.
Na ile esprit ikamkute cher.
Cet esprit lui a coûté cher.
Akataka aécraser kizazi cha Bayahudi.
A voulu écraser toute la génération des Juifs.
Alitundikwa. Haiko kila mtu ndio anapiga vita.
Ce n'est pas toute personne que l'on combat.
Haleluya. Mimi mwenzako mimi abanipige vita, ukanipiga vita utatundikwa mbele yangu.
Dis à ton voisin, moi, on ne me combat jamais.
Ile démon inatumika kama domaine gani?
Cet démon travaille dans quel domaine?
Inaingiaka kujirebeller kwa vitu ya Mungu.
Et il entre à se rebeller contre l'œuvre de Dieu.
Leo sitaenda mkorali.
Aujourd'hui, je n'irai pas à la porte.
Sitaimba.
Je ne fais pas chanter.
Sijisikii.
Écoutez, je ne me sens pas.
Sijisikie. Mimi ndio walikuwa wanahubiri.
C'est de moi que l'on parlait dans la prédication.
Mnaanza kawia mkanisa.
Vous vous traînez à l'église.
Fungula kwanza yako mko natoka mbele.
Ouvre ton église et vous commencez à sortir à temps.
Erreur ya kwanza maisha yako ni ya kuinukia tout ce qui concerne Dieu.
La première erreur que tu commettras dans ta vie, c'est de te rebeller contre tout ce qui est de Dieu.
Ile esprit inakupusaka kuandika.
Cet esprit vous pousse à écrire.
Mnakosana na mtu kidogo.
Vous avez juste des disputes avec quelqu'un.
Nipatie telefoni hapo.
Donnez-moi le téléphone.
Bonjour. Bonjour. Nishasikia yuko nasema.
J'ai déjà compris ce que vous dites.
Mimi nakuandikia hivi sasa.
Je vous écris maintenant.
Uko unasikia? Unaona uko kusukuma uandike vile. Il y a un démon derrière toi.
Vous savez ce qui vous pousse à faire ça, c'est un démon derrière.
Ndio nakusukuma tuma ma audio.
C'est ce qui vous pousse à envoyer des audios.
Uko pressé comme mtu mwenye yuko na diarrhée.
Vous êtes pressé comme quelqu'un qui souffre de diarrhée.
Allo? Allo? Unajaza tu sasa mtu yuko ku prophétie.
Vous faites comme quelqu'un qui veut prophétiser.
Au moins vile uko duru. Au moins vile mimi na décharger.
Au moins comme ça, je me suis déchargé.
Mimi au moins basi vile siko sanduku ya mane uko duru.
Tu es outil.
Kuna pepo iko nyuma yako kama vile demo iliambia Abeli, Kaini, uwa ndugu yako.
Il y a un esprit derrière vous. Comme on avait dit à Caïn,
Kula ile tunda, kula ile tunda, kula ile tunda.
dis ton frère, mange tes
Adamu alikuwa na bro, kula, kula, kula.
mange.
Yesu inakwambiaka unatumikia, unafanya vitu mwasira.
C'est l'esprit qui te dit, vous faites des choses par colère.
Mkazi kidogo anakwaza, démission.
On te dérange seulement au travail, vous démissionnez.
Démission.
Démission.
Balitukania mamangu mzazi.
On a insulté ma mère.
Balitukana kabila yangu.
On a insulté ma tribu.
Kisi wanasema tu banande, bamushi, watu babaya.
Comme on parle des Nande, des Mushi, ils sont mauvais.
Gusa fasi yote. Touche partout sauf ma femme.
Gusa fasi yote, usiguse bibi yangu.
Unagusa kabila bibi yangu.
Vous avez touché à ma femme.
Unagusa, unagusa, cheza na kitu kingine pana mali yangu. Moi Kabuyaya. Je démissionne.
Et ça démissionne.
Niko na mmoja nake akinifuata mafuje sijui kwa atanikutana. Anaitwa Kabundi.
Il y a quelqu'un qu'on appelle Kabund.
Huyu alikuwa UDPS.
C'était quelqu'un de l'UDPS.
Denil Par
Et anatoka fasi hakuna jina.
akajiletea kwa président assemblée.
Il s'est retrouvé président de l'Assemblée.
Président nini?
L'Assemblée.
Ndio troisième personne wa nchi.
C'était la troisième personnalité du pays.
Hakuna masomo, kwanza masomo ndio kwa somo.
Il n'a pas étudié.
Ile question tu banaenda fanya kama nini kwa kisi wanabitaka kufanya, wanaenda fanya uchunguzi.
Lorsqu'ils sont partis faire les investigations,
Persecution. Anaandika démission.
il a écrit la démission.
Ashakuwa opposant.
Il est devenu opposant.
Sijui kama atakuwa président siku gani.
Je ne sais pas quand est-ce qu'il reviendra encore président.
Sijui.
Je ne sais pas.
Erreur.
C'est une erreur.
Mungu na mwingine kiana yenu.
Il y a un autre frère, Constant.
Costa.
Jeune na manywele za kabambe anampatia poste ya kabambe.
Un jeune avec beaucoup de cheveux, on lui a donné un grand poste.
Ninjo mko mnamsemea.
C'est vous qui parlez pour lui.
Lakini wale wiko wanapitiaka live tuache sentiment wanaonesha wazi.
Mais les autres là montrent, ils mettent live le procès.
Alidétourner franka.
Il a détourné l'argent par sentiment.
Tuache tu sentiment frère. Banazatia kila kitu kumtandao tufate na sambo.
Laissez les sentiments, on diffuse même le procès en direct pour que vous puissiez suivre.
Tu vois? Parce que erreur.
Vous comprenez ce qu'on appelle l'erreur.
Esprit erreur tunaziona mbalo.
L'esprit d'erreur, nous le voyons.
Unapata penalty ya dernière minute.
Même dans le football, on donne une pénalty à la dernière minute.
Inataka qualifier.
Vous voulez vous qualifier.
Yes. Yes. Sikia hii chance. Pwa mwanga. Bakupasula bana hii ramu imunimbwe. Bakwenda choma na nyumba na visirani. Balimpatia frank.
On dit on lui a donné l'argent, on l'a corrompu.
Esprit d'erreur.
C'est l'esprit d'erreur.
Inatumikaka na kupusaka.
Ça vous pousse
Kuwaza mbaya juu ya watu wengine.
à penser mal au sujet des gens.
Unaona watu wawili wiko wanaongea.
Vous voyez des personnes en train de parler.
Asa wenyewe wiko wanaongea.
Vous pensez qu'ils sont en train de parler de vous.
Usikie mtu anakuambia.
Vous allez suivre quelqu'un.
Ile binywa sasa itagonjwa mtu. Tukaongea tu vitu ya macho, hatukuongea juu ya yako.
Nous sommes en train de parler du match, on ne parle pas de toi.
Ça fait question que batu wanaanza kuwa na kuwaziana.
C'est vrai que les gens commencent à soupçonner les autres.
Na unagir bêtement.
Et vous agissez bêtement.
Ile démon inatumikaka inakusukuma kisha una regretter nyuma, qu'est-ce que j'ai fait?
Ces démons fonctionnent. Vous pousse et puis vous regrettez après.
Qu'est-ce que j'ai fait?
Nilifanya nini?
Ile esprit inatumikaka mafoyer sana.
Cet esprit fonctionne dans le foyer.
Alléluia. Erreur sema erreur 10.
10 erreurs.
Inatumikaka ministère.
Ça fonctionne aussi dans le ministère.
Sasa kanisa inakubalika.
Lorsque l'église est acceptée, les dîmes ont accru.
Madîmes zinaongezeka. Ma invitation za pasteur au prophète zinavuma mdunia.
Le pasteur ou le prophète commence à avoir beaucoup d'invitations.
Haleluya.
Amen.
Mwanaume anasema siwezi kunywa tena mai.
Le papa dit, je ne peux pas boire l'eau.
Anaanza kunywa kitu ya kizungu.
Il commence à boire d'autres choses de ce monde.
Haleluya.
Des choses de blanc.
Iko na jina mzuri, wanaitaka jina gani? Hapana jina mzuri. Unasikia? Hii majina liqueur.
Des liqueurs.
Hii ni ve kabisa. Unaona injili Afrika ni ya bashenzi.
Mais ça c'est divin.
Hata kwa Marekani on peut plus consommer ça.
Et nous, les Africains, on est déjà aux États-Unis.
Vous savez, nyie mjue Bible shida tunaletea Bible.
Vous ne connaissez pas la Bible, nous, nous avons étudié la Bible.
Papa, uko natumikia Mungu kwa kulipa ile diza fidélité.
Et Dieu est en train de vous payer les 10 ans de fidélité.
Chunga iishe.
Attendez que ça finisse.
Inakupuse ku maerere
Ça vous pousse à commettre des erreurs.
za kupatia patia watu macheo hata na watu habana Mungu.
Et donner aux gens des titres qui n'ont pas Dieu.
Wanapatia mtu poste ya kabambi na hana Mungu hata.
Vous donnez à quelqu'un un grand poste, mais il n'a pas Dieu.
Ili inatumika ministère na kucreate kama voyage inutile.
Ça fonctionne dans le ministère. Vous commencez à créer des voyages inutiles.
Pasteur anaanza ma voyage. Est-ce que pasteur ana voyage kama évangéliste?
Le pasteur commence à faire des voyages. Le pasteur ne peut pas voyager comme un évangéliste.
Leo iko huku, leo huku. No.
Non.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji ache kondoo sitakuliwa na nani? Tu peux voyager.
Est-ce que le berger peut laisser les brebis?
Haleluya. Ile esprit inatumika kama ministère.
Cet esprit fonctionne dans le ministère.
Sitaomba, sitafunga, neema iko.
Je ne vais pas prier, il y a la grâce.
Biblia inasema mtu anaweza anguka mara saba, anasema mara saba.
La Bible dit qu'il peut tomber 7 fois et te réveiller 7 fois.
Njoo herero unakutana mtu kanisa ya kupanga kisha wanauza radio.
C'est ça le rêve. Vous voyez, l'église est locatrice et vous achetez la radio.
Mnauza na TV.
Vous achetez même la télévision.
Tu vois? Kanisa inaenda uza radio niko napanga.
Une église qui est encore en train de loger peut acheter la radio et la télé.
Au pasteur anajenga nyumba na kanisa haijajengewa.
Le pasteur construit sa maison avant de construire l'église.
Erreur.
C'est une erreur.
Haleluya. Basi nyumba yako inaweza kuwa kanisa.
Est-ce que ta maison peut être l'église?
Kuna watu wengi msomo na gloire.
Il y a beaucoup de personnes qui ont la gloire.
Usiharibishe franka.
N'abîme pas l'argent.
Franka zinakuwa na saison.
L'argent a ce qu'on appelle.
Franka zikakuya woa mbio usichunge zingine.
Lorsque l'argent arrive, marie-toi.
Franka zikakuya uza parcel na ujenge mbio.
Lorsque l'argent arrive, achète la parcelle et construis.
Usiseme mimi nachunga ingine copy. No.
Ne dites pas, j'attends une autre opportunité.
No.
Non.
Haleluya.
Amen.
Profitez l'instant présent.
Et vous profitez, il est wakati na je présent.
Comme philosophe alisema vile.
Il y a un philosophe qui avait dit ça.
Na Mungu wetu anaita Yesu. Haleluya.
Et notre Dieu s'appelle.
Jinsi franga zinakuitika hii masiku.
Comme l'argent t'accepte actuellement, fais des choses importantes.
Fanya vitu ya maana. Haleluya.
Amen.
Fanya vitu ya maana.
Faites des choses importantes.
Ushaeneza $1000 frère.
Vous avez déjà réalisé 1000 $.
Wende wao mbio.
Allez vous marier.
Kisha waandike tu papier.
Et puis écrivez le
Ndaleta zingine sasa tangia mbunyumba.
J'amènerai le reste lorsque je serai au foyer.
Usiseme kama niko nachunga siku ndaeneza $10,000, hautaipata.
Ne dites pas j'attends de réaliser les 10 000 $, vous n'en aurez pas.
Kila mzazi mwiko sérieux bakamletea hata avance haizi katala.
Tout parent sérieux, même si on lui amenait l'avance, ne refusera pas.
Haleluya, banamwambia uende tu, Mungu awabariki.
On vous dit, partez seulement que le Seigneur vous
Kwanza zile zingine ndabafungia masahani na mafleur kwenu.
Et on vous donne des fleurs, et on vous donne même les assiettes.
Ambia mwenzako fio wako bakakia wao kipande mpatie aende tu, tabaletea zingine.
Dites à ton voisin, oui, on verra.
Ah, aba muyomba baima siku na bashangazi habataitika seme hazienee. Hawezi tafutia richesse kufia wako mon frère.
Vous ne chercherez pas la richesse sur la dot de votre fille.
Afadhali upatie mtu alikupatia hata $1000 ya kuchungia mzuri kuliko kupatia $10,000 ya dote kisha kuharibishia fie wako.
Autant mieux donner votre fille à un garçon qui vous donne une petite dot.
Nani mwiko d'accord na mimi atie mkono juu? Bawili tu. Haone kisu shatapike le dote. Haleluya.
Amen.
Erreur dans le foyer. Twende kwa erreur ya pili à part ya ministère dans le foyer.
Makosa katika unyumba.
Orgueil.
Kiburi.
Bwana bibi kila mtu Mobutu Mobutu.
Papa et maman, tout le monde est orgueilleux.
Kusa unaoza Mbappe alishindwa sasa alimpatia jina Senjo Mobutu. Akaanza Tanzania ikose sekule. Ndio maana alishindwa kwa kipu yao. Acha kiburi ya Mobutu utakufa Maroc mbaya.
Laissez l'orgueil de Mobutu, vous allez mourir au Maroc.
Kiburi ni esprit naingia kama mtu namwambia nikamlomba msamaha atasema mimi najishusha.
L'orgueil, c'est cet esprit qui vous investit, qui vous montre que si vous demandez pardon, c'est comme si vous humiliez.
Orgueil ni esprit nakwambia kama hauko sawa bale.
L'orgueil, c'est l'esprit qui vous montre que vous n'êtes pas comme ces autres.
Orgueil ni esprit nakwambia kama mimi hawezi ni changer mu decision yangu.
L'orgueil, c'est cet esprit qui vous dit, vous n'allez pas changer ma décision.
Na ndio Biblia inasema Mungu apinga kwa shetani anakopata mtu wa kiburi.
Le diable a peur même d'une personne orgueilleuse.
Haleluya. Kwa watu wanaona busura bwa kunyoroka lakini kiburi inakala rohoni mwao.
Il y a des personnes que vous voyez avec des bons visages, mais ils sont trop orgueilleux.
Kwa watu unaziona biko pale lakini majifu ya baridi.
Il y a des gens, vous voyez, ils sont là, mais
Orgueil kitu kia kwanza njoo hiki.
la première chose pour les orgueilleux,
Kama orgueil anasema mimi naenda Katindo,
si l'orgueilleux disait, je vais à Katindo,
ukamwambia hapana tuende njoo Kisenyi,
et que vous lui disiez, non, allons à Gisenyi, il ne peut pas changer d'avis.
haizi changer avis yake. Na watu wa vile shetani anawakopaka,
Et des personnes comme ça, même le diable a peur d'eux.
alibachia Mungu.
Il leur a laissé Dieu.
C'est là où la Bible dit Dieu résiste aux orgueilleux.
Pale ndio Biblia inasema Mungu anagangana na wale wenye kiburi.
90% ma problème tuko nazo ni kiburi tulikuwa nazo.
90% des problèmes que vous avez, c'est à cause de l'orgueil.
Kama alikuwa na kiburi kisi alikuwa anatoka premier kwa masomo.
Et il y a quelqu'un qui est orgueilleux parce qu'il était le premier de la classe.
Akazana atatoka premier kwa maisha.
Il a pensé qu'il sera le premier dans la vie.
Premier de la classe haiko premier en dollar frère.
Le premier de la classe n'est pas le premier en dollars.
Salimia mwenzako, mwambie premier en classe haiko premier en dollar.
Salut ton voisin, dis-lui, le premier de la classe n'est pas le premier en dollars.
Niambilie kule nyuma, premier en classe haiko premier en business.
Dites à ton voisin, le premier de la classe n'est pas le premier en business.
Mungu akusaidie basi kuwe premier kwa masomo, kuwe premier na maisha.
Que le Seigneur t'aide à être le premier de la classe et le premier dans la vie.
Un orgueilleux ni mtu wa pardon, ni mtu anaonaka bengine bijua biko na makosa.
Mtu mwenye kiburi, c'est quelqu'un qui ne sait pas demander pardon. C'est celui qui voit que ce sont les autres qui
Yeye anaonaka tu iko na raison, iko na raison, iko na raison.
Lui trouve qu'il a toujours raison.
C'est comme si mwanamke unaivisha na ugali ya kudeba.
C'est quelqu'un qui a pétri trop mal le foufou.
Au lieu useme unisamee baba Kasonga.
Au lieu de dire à son mari, pardonnez-moi mon mangez seulement comme ça.
Asukula vile tisukule. Hii ya leo tutakuwa.
Ça ne va pas vous tuer.
Kama ule papa kushakunywa chupa yake sana kubamba na ile bugali yako kusura.
Papa peut-être a déjà pris sa Et quand il prend, il vous frappe seulement sur le visage.
Sitakuwa massage ya sura kama nini mnaitaka. Eh? Hapana makeup. Gommage mama eh. Ile bali mtu akanigome gome sura yangu akanimaliza kama 45 minutes kwa matal.
Ça devient comme les gommages.
Kwa tafuta nini?
Quelqu'un m'a gommé le visage, a pris 45 minutes, je lui ai dit, tu fais quoi?
Mwambie mimi sina une heure du temps temole. Banaleta ichupa, banaleta hii. Kama unataka ni huyo homo. Wakamata kokombre, wakati
On a mis du concombre.
ah. Kama watu wanataka beba mbinguni asubuhi.
Et vous voulez m'amener au ciel le matin?
Amtoke kule. Toka. Ile vitu vya kufanyia watu wako na 60 ame masura shaenda hivi.
Ça, ce sont des choses qu'on fait aux gens qui ont 60 ans,
Masura zishapengama.
dont les visages sont déjà, ont des rides.
Bo alinibarikia kasirike juu na mkwanza kama haiko hapo kwa fuata.
Et c'est lui qui fait ses business ne fâche pas.
Re un orgueilleux.
Et mtu mwenye kiburi,
Mtu ambaye desio yake haiwezi mtosha ndani.
et c'est pas changer de même s'il veut mourir dans
Hata atakufia ndani. Batu ba mingi bote orgueilleux banakufa bo sawa yatima bo peke.
beaucoup d'orgueilleux meurent comme des orphelins.
Na banakuwa ba hypocrite.
Ils sont des hypocrites.
Watu wa mingi wanaharibika leo.
Beaucoup de gens ont aussi des à cause de l'orgueil, le visage.
Orgueil ya sura. Papa mmoja aliambia bibi yake, sitasahau kile kitu.
Un papa a dit à sa femme, je n'oublierai jamais.
Ya Kenza.
Kunapita miaka 15.
Alisema hivi.
Elle a dit ceci.
Mtu mwalikuharibishaka ni mwalikwambia kama unakuwa kiana.
Quelqu'un qui t'a détruit, c'est celui qui t'a dit que tu es jolie. Avance, papa.
Bali watu bashaharibika mpaka hivi.
Ces gens ont eu des vies.
Kinatuma bafie mpaka size wanafika aje hawangefika.
Ce qui fait que des filles atteignent cet âge, c'est l'orgueil.
Kiburi. Kinatuma papa wa mingi hawawaki.
Ce qui fait que ce papa ne se marie jamais, c'est l'orgueil.
Kiburi. Kinatuma watu wa mingi bashomere.
Ce qui fait que beaucoup de gens sont des chômeurs, c'est l'orgueil.
Kiburi. Kinatuma korale za mingi ziendelee.
Ce qui fait que ce projet ne marche pas.
Kiburi. Kinatuma hata butiki yako hauwezi uzishi.
Ce qui fait que ta boutique ne peut pas vendre, c'est l'orgueil.
Kiburi. Mtu anakia kuuliza.
Quelqu'un vient te demander,
Haone basi. Siku mnaenda mnagusagusa vitu vya watu na mtauza. Ish.
mais vous touchez les choses des gens sans acheter.
Kama una Francine. We. Unajua ni Baganda banaweza business?
Vous savez pourquoi les Ougandais réussissent dans les business?
Hata Baarabu benda Dubai banajua.
Même les Arabes, c'est qui vont à Dubaï, ça.
Ukafika boutique yake.
Lorsque vous arrivez dans sa boutique, la première chose, il t'amène ici.
Kia kwanza anakuletea Fanta. Ikala pale.
Assis-toi là-bas.
Ona sasa ba huko.
Mais les gens d'ici, vous êtes dans une boutique, vous êtes en train de chatter.
Huko boutique kwa chate yake. Ni 40, ni $50.
C'est 50 $. Et vous n'allez pas prendre 45.
Hawezi kamata hata 45. Wewe kule mabirere. Unadhani hapa ni kwa kase?
Ah, allez là, Birere. Pensez que nous sommes chez Cassé.
Mko mnauliza kwanza, haoni kama hapa ni mvile? Ah.
Demandez d'abord, vous ne voyez pas qu'ici c'est en ville.
Ah. Tunabeba mizigo yake anajiendea.
Il prend ses, il ramasse ses objets, il part.
Kumwambia inakukuteni ni kumwambia sasa hapana, pardon sana, hii ni marka ya Turkey, hii ni ya Uganda, hii waragi na hii hapa.
Ça vous coûte quoi de lui dire humblement que ça c'est la marque de Turquie, ça ce n'est pas à comparer avec le produit d'Ouganda.
Bafie ba mingi hapa.
Beaucoup de filles ici.
Unaona dama na kufuata nyuma.
Vous allez voir quelqu'un vous suivre.
Dama na kuita.
Et il vous appelle.
Dama haiko ndio anataka kuchumbia.
Ce n'est pas Dama qui veut vous épouser.
Dama iko na kuitia garsomo iko mule boutique anasema uniitie hai. Nitoke niko mwenzako wewe.
Dama vous appelle parce que quelqu'un dans la
Unachamba dama iko ndio anakoa. Dama ni messager banatuma kuitia tontomo iko mule mwanapendaka.
Dama, c'est un messager qu'on a envoyé.
Unaona mnione sharibu marab. Nishasikia mtu analia aseme nilikuwa ndio mimi naongea nabo sana. Bakaniambia aseme mara mimi nasharibiwa. Unatupa hapo pata pale sana nipende mara na yako jaribu ni alama ya kubarikiwa ile. Hata mzee wa 85 akakutongoza usitukane naye.
Même si un papa de 85 ans vous draguez, ne l'insultez pas.
Nasema Mungu asante kwa kunipatia alama. Safi si mwasi hata wa bongo make ni mbingu zinatafunguka. Hawezi sikia vile. Kiburi haiwezi kuturuhusu vile. Sema amen. Basi anasema hata amen. Mtu yuko na kiburi hata amen aseme kanisa.
Celui qui est orgueilleuse même ne dit même pas amen à l'église.
Mkorali ulize, tuliongoza makorali.
Demandez même à la chorale.
Unachelewa.
Vous venez en retard.
Iko angalia kwa montre.
Regardez la montre.
Mbona na fulani naimba juzi na iko vile. Njoo wale wanafungula hapo habitaendelea.
C'est pourquoi ils font des choses, ça n'avance jamais.
Njoo wale wanafungula makanisa zao zinakufa msimwa. Erreur dans ya kubeba watu kwa leta.
Les frères amener des gens
Ukisikia masorte za maerere.
à la justice.
Problème kidogo mimi naenda ku parquet.
Un petit problème, vous allez au parquet.
Mimi naenda ku PSP.
Vous allez au PSP.
Attention.
Attention.
Acha nikwambie hivi.
Laissez-moi te dire.
Maisha yote piga mtu ngumi.
Toute la vie est frappez même quelqu'un de boxe.
Usipelekake kwa leta.
N'amenez jamais quelqu'un à la justice.
Ile kitu haitokake kwa akili ya mtu.
Cette chose ne quitte jamais.
Bakamtia tu mile brick au muzenze.
Et si on l'amène seulement à Munzenze, il n'oubliera jamais.
Ile kitu haitokake. Ule kile bashafunga.
Demandez aux gens qui ont été arrêtés un jour.
Leta tulamula. Ndio vile unaonaga ku TikTok hivi kuandika.
C'est que vous voyez à TikTok.
Unasirika kidogo. Papier. Kuandika divorce. Nimependa kwa mimi na kwe. Andika hapa. Andika. Mapepo biko kukalangia kamituga.
Ce sont des esprits des Kamituga qui vous réclament.
Akakuletea papier andike divorce, andika hivi. Nakubali kuachana na wewe. Chakula ulishakula huko njoo mimi nakulipa. Na mafuta nishakuzia zinaenea zingekudedomaje. Uende kwa maana salama. Na unafunga envelope unampatia anaenda na mtu wa visirani akontrola katabu aliandika.
Une personne orgueilleuse ne contrôle même pas ce qu'on a écrit. Oui, oui, papa.
Haleluya. Sema erreur dans Erreur ya kutraduire watu ku justice. Problème kidogo naenda kwa leta.
Erreur de traduire les gens en justice.
Mimi nataita polisi.
Un petit problème, vous allez à la police.
Mimi si babako ni general wala polisi angalisho.
Même si ton père est le gérant de la police.
Akosi kama wewe ndio polisi yao peke.
Peut-être pas si tu es policier.
Erreur nyingine ya ine usiku nafanya.
Une autre erreur qu'il ne faut jamais commettre.
Erreur ya kukopesha watu franga na mwandikiani.
C'est l'erreur là d'emprunter aux gens l'argent sans écrire quelque part.
Iko d'accord?
Est-ce que vous êtes d'accord?
Na erreur na wewe ya kukamata makuta za watu na wewe utazitosha.
Et toi, l'erreur là de prendre les crédits des gens, vous ne saurez, et vous ne savez pas comment payer.
Kisha unaanza angalia watu mbaya.
Et puis vous commencez à voir mal les gens.
Banakukosesha amani, banakukosesha amani haya. Wewe sio ulikosesha amani $40 ya watu. Hapana kula kitu kia mtu kama una franga za kulipa, hautakufa.
Ne bouffez jamais les choses des gens si vous ne savez pas comment payer.
Madeni zinakuwa c'est normal, madeni ziko na kama mimi unalipaka.
Oui, les dettes sont normaux. Et vous payez.
Meko mtu ye iko na madeni hata za watu 10.
Mais il y a quelqu'un qui doit à 10 personnes.
Na wewe uko unapana franka bila écrit, mimi si ni babako mzazi.
Ne donnez pas votre argent sans écrire, même si c'est votre père.
Babako anaweza hata nyumba yako.
Même ta maison.
Usikwake haraka kuandika sei nyumba ni ya watoto yangu bote.
Ne soyez pas pressés de dire cette maison c'est pour tous mes enfants.
Haleluya. Ule mmoja anaweza wale mchawi.
Un peut être sorcier.
Yule mchawi anaua mtoto wako anabakia na nyumba yako.
Et puis il va tuer, il peut côtoyer un sorcier qui va te tuer et reste avec ta maison.
Nalobi mabe. Usikuwe haraka kusaidia vitu bila kuandika na
N'ayez pas l'habitude de céder des choses sans écrire.
par exemple, si imagine unakopesha mtu kisha anakufa kesho.
Imaginez-vous, vous prêtez à quelqu'un votre argent puis il meurt le lendemain.
Uko unaandika, lakini kama maandiko iko zile wale waletea kukilio watakutoshea mozako.
Mais s'il y a des écrits, c'est ce qu'on va amener au deuil et on vous paye.
Niko nakusaidia upende kusikia.
Je suis en train de vous aider.
Usiku napana makuta ziko yulu ya $500 bila écrit.
Ne donnez pas un crédit au-dessus de 500 $ sans écrire.
Meme 300. Mimi mwananchi bukungu nimechukua franga za fulani na ndazirudisha tarehe fulani na kashe na unabeba chef d'avenir.
Moi, je j'ai pris l'argent de tel, je vais payer.
Sino utapoteza franga zoshapata.
Sinon, vous allez perdre l'argent que vous avez.
Hata bibi yako kamkopesha kifo namwandikia naye.
Même votre femme, si vous lui prêtez l'argent, il faut qu'elle écrive.
Kama nikopesha ndio alisema. Juu yeye hawezi kukopesha kwa chiazo.
Parce qu'elle
Akakoroga leo leo anaweza kubeba kuparkia soko na deni yake.
et risquait même de vous amener au parquet.
Franga zipendake haipendaye adabu.
Et l'argent n'aime pas la politesse.
Franga nini?
L'argent n'aime pas la politesse.
Pesa zinapenda kukosa adabu.
L'argent aime l'impolitesse.
Hawezi tika ile langaji. Ukakuwa serious usipata franga.
Si vous êtes sérieux,
Siasema kwa franga, ukakuwa mtu mpole hawezi weza ya franga.
si vous êtes quelqu'un d'humble, vous n'aurez pas l'argent.
Uko tu hivi tu hawezi, utakuwa hawezi.
Vous êtes seulement humble comme ça, vous n'aurez pas l'argent.
Franga zinalomba makali.
L'argent aime la rigueur.
Ndio maana oro haikwake yule nilifo uende mrubaya uone.
C'est pourquoi vous ne verrez pas l'or à la surface de la terre.
Watu wapole hawapate franga.
Les gens humbles n'ont pas l'argent.
Wale wamwizi wanakuwa na franga basi pole.
Vous voyez les voleurs ont l'argent.
Habana huruma ya kupasula milango ya watu. Haone bambariki wanapata franga.
Vous voyez les prostituées ont l'argent.
Yuko amezidi kufika Kalemi kesho kesho.
Elle est capable d'arriver à Kalemie demain.
Kwa capable ya kupokea banaume 20 par jour. Unaona ziaka?
Elle est capable de passer avec 20 maris par jour. C'est pas facile.
Pour que ukwe Ronaldo. Una entraînement ngapi? Uko sikia unadhani franga wanazipataka hivi eh? Pour que ukwe Messi unadhani ziaka ni leo.
Pour que tu sois Messie, c'est pas de la blague.
Kama uko mwanaume.
Si tu es un homme,
Haleluya. Uza moto.
achète une moto.
Unaweza anza na diesel. Ni japo ni kitu ya mapembe mbili. Juu franga za kueneza ile 300 ukapata 300 leo inaenda 20 inaenda kwa makala, 50 inaenda kugazi.
Vous avez 20 aujourd'hui.
Hawezi franga zipende adabu, zinapenda kuwa na macho makali. Sema amina.
L'argent n'aime pas le sérieux, ça veut que vous soyez trop rigoureux.
Ndio maana wanasema tembe.
C'est pourquoi on dit tembe.
Ingia muone kama unaweza Uende biyake.
Allez-y. Allez à la bière.
Jua ni hamu ya wana. Hamu ya wana juu ya nini?
Pourquoi vous ne vous êtes pas marié jusque-là?
Franga zinakatala sitakuya.
Parce que l'argent refuse de venir.
Hawe kama unajazwa mbio lakini hauwezi pata franga mbio.
Vous êtes rempli vite d'esprit, mais vous n'aurez pas vite l'argent.
Hawe kama unaweza okoka mbio lakini hauwezi okoka kwa franga mbio.
Vous pouvez être sauvé vite, mais vous n'aurez pas l'argent vite.
Nimeona watumishi wanakia ubiri
Je vis des serviteurs venir prêcher avec l'onction.
na upako. Sasa kutowesha.
Et quand on a demandé d'offrir, l'argent a refusé.
Franga zinakatala. No upako pastor nashuka.
Et j'ai vu l'onction du pasteur rabaisser.
Bien-aimé, est-ce que vous pouvez me faire voyager à Kalemie?
Est-ce que mnaweza nisafirisha kwenda Kalemie?
Est-ce qu'il y a quelqu'un ici, bien-aimé, dans les... Ah, mais attends, 2000 francs. Usikie papa mzima. Même 2000 francs là-bas, venez seulement.
Sema hata wa 2000 francs.
Anaanzia kusa hakuna, 50 hakuna.
Il a commencé par 100, 0, à 50, 0.
Francs zinamwambia we.
Et l'argent lui a dit, toi, ferme ta bouche.
Fungishwa we. Kwani kula mahole kwenu Birava.
Allez manger les colcases chez vous là, à Birafa.
Jo pastor mkasu anafunga kanisa sasa bulongo ya Goma iko ngufu ya
Et le pasteur ferme l'église, il dit, en tout cas, le sol de Goma est difficile.
Unaweza kutosha mbwanako $100 ziaka.
Vous pensez que soutirer 100 $ de votre mari, c'est facile?
Suko na makorresponda pale bangufu.
Ça fait des correspondants là.
Ushamtosha mata 1000.
Est-ce qu'il y a quelqu'un qui vous a donné 1000?
Kuna siri ya kutosha mtu afranga mfranga iko ziaka.
Il y a un secret pour soutirer l'argent de quelqu'un.
Baba kwa anaweza kuwa hata milliardaire na kufia mgunga na njala.
Ton père peut être milliardaire, mais vous allez mourir là à Mugunga locataire.
Gisi bakongomani biko karibu ya tourmaline hapa, bashinwa banakia itafutia hapa na tunakufa hau ya vala hata bijou.
Comme les Congolais vivent avec les tourmalines.
Hata bijou ya tourmaline hau ya vala.
Mais les Chinois viennent prendre. Mais vous, vous n'avez même jamais porté un bijou de tourmaline.
Nguvu ziko. Meboto wanayala mkambi hapa tu iko chunga hasere babebe quelque part ni japo utajiri iko hapa tu, iko Fizi, iko hapa Rubaya hapa.
Ils sont là dans les camps des réfugiés en train d'attendre d'aller au ciel.
Rubaya inatupatia iPhone.
La richesse est à Rubaya. Rubaya vous donne même les iPhones.
Njoo inatengeneza ma iPhone, ma dote hizi ma tablet.
C'est Rubaya qui fabrique les iPhones, les tablettes.
Lakini kusema utoke tu hapa ufike Murubaya uangalie mimi nataka investir minerai, hakuna.
Mais pour quitter ici, aller à Rubaya, dire je vais investir dans le minerai, non. Ça ne va pas.
Kusema ufike hata Minova uze visamu hata 20.
Pour aller à Minova, acheter juste une vingtaine de régimes de bananes.
Hakuna barriere pale. Hakuna.
Il n'y a pas de barrière.
Sasa unasema utapata franga hii.
Mais comment est-ce que vous aurez l'argent?
Kusema hata usuke mtu hata ya mishuma.
Dire, je vais juste tresser quelqu'un simplement.
Kisha useme 5000 kichwa moja kichwa tano.
Pour que vous ayez même 5000 pour 5 têtes. Non.
Amen inashuka. Kisha unapenda nyama utakula makayabu na nini sasa? Utapata makayabu haya.
Mais comment vous allez manger le poisson salé?
Utatosha makayabu hapo. Unadhani malaika wataisha usiku. Franka zikukusikie katika jina la Yesu.
Que l'argent t'écoute au nom de Jésus.
Nani aseme amin?
Qui dit amen?
Sema amina kabambi. Sema kweli franka ziko vile.
Oui, l'argent est toujours comme ça.
Leo nakupokea kupata kwa urahisi kwa jina la Yesu.
Aujourd'hui, c'était oint d'onction facilement au nom de Jésus.
Erreur ya tano. Haleluya.
La cinquième erreur,
Erreur ya kuabandonner mbio na uyapigana.
c'est l'erreur de vite abandonner et vous ne vous êtes pas affronté.
Lazima kuwe na courage ya leopard.
Vous devez avoir le courage des léopards.
Bakongo
Léopard de la RDC.
balikuwa disqualifié.
Ils étaient disqualifiés.
Lakini juu banapoteza na Senegal bakasema tutapambana na Nigeria tutakanyetu.
Mais ils ont perdu avec le Sénégal, ils ont affronté.
Michel Bakenda akasema nimeona tunaenda mkupe sio bitaanza hai. Michel Bakenda akasema nimeona tunaenda kupe lakini sio itakuwa namna gani.
Et Michel Bakenda a dit, j'ai vu les gens aller prendre la coupe, mais je ne sais pas comment ça va passer.
Bakacheza na Cameroon hatuishindake tutaweza.
Ils ont joué avec la Cameroun.
Jamaica tutaweza.
Ils ont joué avec la Jamaïque.
Ya mwisho walikuwa wanasema Portugal itaua.
Et en dernière place, on a dit le Portugal va tuer.
Bakambu akasema biko maîtrisable.
Bakambu a dit ils sont maîtrisables.
Nilikuwa naiona jana usiku napenda macho juu ya vile.
J'aime trop les matchs à cause de ça.
Walipotupiga moya, oh, maana ule papa wa hivi atatupiga karate.
Et les gens disaient, oh, les papas là, très forts, l'argent va le battre.
Nchi ya baombaji. Niliona mwale mtia. Isa manebaka debu Portugal navunja migulu ya Cristiano. Navunja migulu yake.
Quelqu'un cassait les jambes de Cristiano.
Maombi ni maombi ukaitumia kwa jina la Yesu.
La prière, c'est la prière.
Nyinyi wa kwanza mumharibishia carrière de bwana kuwaka.
Vous êtes les premiers à abîmer sa carrière.
Haleluya. Papa mwa kipara ndembo
Un papa avec calvitie.
la tête de Wissa. Pa!
La tête de Wissa marquée.
Mais non, ça c'est le fruit ya never give up.
Ça, c'est le fruit.
Hapana sede kitu na uyapima.
Mais pas
Ambia mwenzako hata ni Portugal sema ndaivimba mo.
si c'est le Portugal, dit je vais marcher avec.
Ah, usikuwa mtu wa kuogopa tu unaona Cristiano mvimbe amo.
Ne soyez pas quelqu'un.
Unaweza mpiga pipa. Wewe usikuwa mtu wa kuogopa ujue unaona fia anatoka mvile unaanza kuogopa. Usikuwa mtu wa kuogopa ogopa tu anaongea ngre ngre. Haleluya. Uende mavimba amo na wewe katika jina la Yesu.
Allez-y au nom de Jésus.
Hata mko mnachumbiwa fie moa watu wawili na mtoto wa millionaire, wewe uko unalalaka mugunga.
Même s'il y a des jeunes qui et des millionnaires,
Usisede. Usisede. Hata mnaenda mcompetition mkazi na mtu mashatumika kupame ko plus de 50 carrière. Wewe unatoka hata kuteleza chikudu.
même si vous allez en compétition avec quelqu'un qui a fait 50 ans de carrière, dit je vais ça c'est l'esprit.
Pambia ndabaweza. Ndio esprit ya Joseph ile. Alibavimba mo na kakuwa premier ministre.
Il les a affrontés. Il est devenu.
Ndio esprit ile inaitwa David.
C'est l'esprit de.
Alibavimba mo na kakuwa roi.
Il les a affrontés.
Je prophétise sur toi, hata ennemi wa namna gani atakuweza.
N'importe quel ennemi vous affrontez.
Ame mwenzako na shitu na kuya.
Et nous, nous viendrons aussi.
Nimejifunza mengi ku sport.
J'ai appris beaucoup de choses.
Hata wapige witi ku première mi-temps.
Même si on vous frappait à 8 billes au premier mi-temps,
Mnaendelea katuna deuxième mi-temps.
vous revenez au deuxième mi-temps et à la prolongation.
Na prolongation. Na abasemake tuachie hapa.
Et ils ne disent jamais,
Ambia mwenzako usiachie pale, mimi simekuwa na 50 minutes ya maisha.
ne laissez pas parler.
Ne abandone, pambia mwenzako twende mpaka Tirobi, Tirobi.
Alors, jusqu'au bout,
Na zikashinda kutakuwa gardien, gardien. Je prophétise au nom de Jésus-Christ. Usiache match ku première mi-temps, kungali deuxième mi-temps, kungali prolongation 1-2, kungali tirobi.
ne laissez pas. Il y a le tir au but.
Na hata bakaganye.
Et même si l'on gagnait,
Kungali kitu kingine metaka recours ku CAF.
il y a ce qu'on appelle les recours à la CAF.
Bajoueur ndio wanajua vile.
Et les joueurs savent bien.
Haleluya. Nanyosha mkono juu na kudeklare erreur ya kuacha vitu mbele ya wakati hapana.
Élève ta main là où tu es. Et tu déclares. L'erreur de céder avant le temps, non.
Hata mtoto anazimia, mumwangie mai na useme atafufuka.
Même si l'enfant fait celui de l'eau et dit,
Hata bwanako wakwambie kesho ndio atenda lunga,
même si ton mari te disait, il va se marier demain, n'ayez pas peur.
usiogope. Haleluya.
Amen.
Wende tu kukomine mkiro ndabiharibisha.
Allez à la commune et dites,
Haleluya. Hata wanaposte wanapiga magoti, demanda mariage, wewe piga magoti mbele za Bwana na biharibisha, na biharibisha.
même si on postait, on demande des mariages. Agenouillez-vous, j'ai détruit.
Hata kama ulikuwa unalomba poste ya kazi na bashambia c'est terminé, usiabandonne, continue à y croire.
Même si vous étiez en train de demander un poste, on vous a dit c'est fini.
Même si avion a décollé, inaweza fika kwenye tadema, bana bambia kule COVID irudie, inarudia juu yako.
Uendelee kwa. Même si l'avion, il peut arriver là où il va atterrir. Et on vous dit,
Je suis en train de parler à quelqu'un. Niko na kuongelesha kwamba usitishwe na grandeur ya probleme, tisha probleme yako na grandeur ya Mungu wako.
ne soyez pas de la grandeur.
Kuko erreur ya choix.
Il y a l'erreur des choix.
Ases mbuzi na chaka maiko na sombe nafuata maiko na iko na nini? Kumangio iko na maerreur za choix.
Il y a l'erreur des choix.
Mtu mzima ndio soma math physique juu kufanya nini kwa maisha? Math physique.
Vous avez appris la maths physique pour faire quoi dans la vie?
Juu kwake Elon Musk.
Pour que vous soyez Elon Musk,
Mtu mzima unaweza uza machuma.
vous allez acheter le fer.
Kisha enda uzishazo kuchipuko.
Vous allez vendre ça à Chipuko.
Bananjo batakuzia.
Qui va acheter?
Si ni mwezi ya kenda, ni mwezi ya kuuza makeche za masomo
Et c'est moi, c'est un mois où on achète les ketch et des cahiers.
na makae. Lakini suze za mingi sana.
Mais n'achetez pas trop.
Njoo unaona unakuta mtu aliuza maniforme kama container ya maniforme.
Vous allez voir les gens acheter des conteneurs d'uniformes.
Uza hiki kidogo ndu na kuna komande zingine.
Achète juste une petite quantité.
Puisque masomo haitakawi, itakuwa tu mwezi ya kenda vya kuuza mangozi naisha.
Parce que ça sera seulement septembre et il en sera fini.
Kwa hiyo aone shwa kisi na kukutesha.
Vous ne voyez pas comment ça vous coûte cher?
Ulikatala ule garçon aseme haikuwa kabila yako. Ona kisu anza susuka.
Vous avez refusé ce garçon qui n'est pas de votre tribu.
Ona kisu ulikatala ule fille.
Vous avez refusé cette fille.
Ona kisu unaanza mkumbuko, unaanza angalia ku TikTok, unaangalia hivi Yesu wewe.
Regardez comment vous l'enviez sur TikTok.
Ona kisu ulikatala peda.
Vous avez refusé la péda.
Aseni ya balimu.
Vous avez dit c'est pour les enseignants.
Ukakamata biochimie.
Vous avez étudié la biochimie.
Est-ce que utaweza harufu ya mlabo?
Est-ce que vous saurez supporter l'odeur du laboratoire?
Hapa kama Mungu anakuambia maisha yako mkisoda uende vala teni.
Si vous enviez de quelqu'un qui a été dans l'armée, allez porter la tenue.
Useme asa panda kwa avocat.
Dites, je serai avocat.
Utakuwa na avocat tena nani?
Tu vas avocater qui?
Erreur ya choix ikuache kwa jina la Yesu.
Et l'erreur des choix vous quitte au nom de Jésus.
Kuna erreur nyingine kujideplacer bila uongozi wa Mungu.
L'autre erreur, c'est se déplacer sans des directives de Dieu.
Franga zinakuasha tu.
L'argent vous chatouille seulement.
Mimi natahamia Bukavu.
Vous dites, je vais aller à Bukavu.
Mimi natahamia hayo. Attention, watu wengi walikufa juu ya maerere za kujideplacer bila kuuliza Mungu.
Beaucoup de gens sont morts à cause de déménager sans demander Dieu.
Attention.
Ile meme hata kuhamisha boutique, hata kuhama mnyumba ilifo nauliza Mungu 10 fois.
Attention. Même faire déménager votre boutique, vous devez demander 10 fois à Dieu.
Siko mbili. Hein? Ah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Erreur ya choix.
L'erreur des choix.
Uko vile uko pale.
Vous êtes comme ça.
Balikataza acha nje ya usikie.
On vous a interdit ça, vous n'avez pas écouté.
Angalisha. Alors comment vaincre l'esprit?
Namna gani utashinda hiyo roho?
Ya kwanza, uitike kuongozwa na Roho wa Bwana.
Et la première chose, accepter d'être dirigé par le Saint-Esprit.
Anayeongozwa na Roho wa Bwana haingiake erreur.
Celui qui est dirigé par le Saint-Esprit ne commet jamais l'erreur.
Ya pili, omba mbele ya kufanya kila kitu.
La deuxième chose, priez avant de faire toutes choses.
Yesu alisema katika Mathayo 6, usitutie majaribuni.
Je dis à Matthieu, ne nous soumets pas à la tentation.
Kitu ya tatu, usikuwe mtu wa kujifashe mbio.
La troisième chose, ne soyez pas quelqu'un qui se fâche vite.
Na usikuwe unakamata decision bisirani.
Ne prenez pas de décision par colère.
Fanya au moins 7 jours kunachunguza kitu mbele ureagir.
Faites d'abord et avant de réagir.
Même un mois. Avant uambie ule fille sikupendi au le garçon, fanya hata demo kuna mirira image yako.
Avant de dire à ces garçons ou à cette fille, je ne t'aime pas, faites un mois en train de réfléchir.
Avant udémissionner, hakikisha ushapata nafasi nyingine ya kutumika.
Avant de démissionner. Et rassurez-vous que vous avez déjà un autre emploi.
Mtu achake kazi na yapata ingine.
On ne laisse pas un emploi si on n'a pas un autre.
Mtu achake fiancé na yapata mwingine.
On ne laisse pas les fiancés si on n'a pas un autre.
Mtu auzishe gari na yapata ingine.
On ne vend pas son véhicule si on n'a pas un autre.
Nalobi mabe.
Est-ce que j'ai dit mal?
Ya nne.
Et la quatrième chose,
Tafuta matunda za Roho.
cherchez les fruits du Saint-Esprit.
Uitafute sana.
Cherchez ça beaucoup.
Galati 5:22. Ya nne, fukuza mabaya kila siku unapoamka.
Et la quatrième chose, chassez le mal tous les jours que vous...
Kila kitu kibaya kinanichunga kiende mbali na mie.
Toute mauvaise chose qui m'attend aille loin de moi.
6, ukuwe na esprit ya discernement.
La sixième chose, ayez l'esprit de discernement.
Unajiuliza, bie mimi natafanya ninjo itatokea hii bie mimi natafanya.
Demandez-vous ce que je vais faire. Quelle sera la conséquence?
Unanielewa? Hivyo unajiuliza bie mimi natafanya
Vous demandez ce que je vais faire.
matokeo yayo ni nini?
Le résultat de ça, c'est quoi?
Tunaelewana? Haiko tu pepo ya ereto funa angalia bie unatafanya.
Vous devez d'abord observer ce que vous voulez faire.
Mu 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans.
Dans les 2 ans, dans les 3 ans, dans les 5 ans.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unasema unataka toka mbunyumba.
Vous dites, vous allez quitter le foyer.
Angalia tu utalipa nyumba ngapi?
Observez bien. Vous allez payer combien la maison?
Une année, 2 ans.
Mwaka moja, miaka mbili.
Masomo unataka mata.
Vous voulez déménager?
Unamia unataka mia Gisenyi kwa mfano.
Vous voulez aller à Gisenyi, par exemple.
Na watu wanasomea Goma.
Et les gens étudient à Goma.
Una franga ngapi za kuvuka barrière kila siku?
Vous savez, il faut combien d'argent pour traverser la barrière?
Kazi zako ziko Birere.
Votre travail à Birere.
Kisha unahamia ULPGL.
Et vous allez à ULPGL.
Una franga ngapi utakuwa unalipa kutoka kuhamia huko?
Vous savez combien vous payerez en termes de transport?
Unataka mia mnyumba ya $300.
Vous voulez habiter une maison de 300 $.
Juu ya kishakoshi moya mwiko Kinshasa.
À cause d'un papa qui est à Kinshasa.
Tena ni expat.
Et puis c'est un expatrié.
Bale bakarudia kwao wanatosha carte SIM.
Quand ils rentrent chez eux, ils enlèvent la carte SIM.
Erreur unataka talia huyu bwanako.
L'erreur pour laquelle vous voulez refuser votre mari,
Est-ce que atakuchunga mzuri kweli?
est-ce que l'autre va bien vous garder?
Sawa? Mimi niko tunaelewana.
Est-ce que vous me captez? Est-ce que vous me captez?
Nakupatia chakula semaine.
Je vous donne la nourriture de la semaine.
Uko unachunga nini mwa ile bunyumba?
Qu'est-ce que vous attendez dans ces foyers?
Si utaibomola. Uko chunga nini? Est-ce que yule bwana atashanjaka?
Vous attendez quoi? Est-ce que ce mari va changer?
Musenka ashakwambia bonjour limoya.
Dans les 5 ans, il vous a dit bonjour une seule fois.
Na hana esprit ya kuchanger.
Il n'a pas l'esprit de changer.
Niko nakomalisha watoto yangu.
Je suis en train de faire grandir mes enfants.
Usikalake mbunyumba juu ya watoto.
Ne restez pas dans les foyers à cause des enfants.
Beba wao ku uferi na babachunga.
Amène-les à l'orphelinat.
Ache le erreur.
Ne commettez pas cette erreur.
Niko hapo juu ya watoto gani?
Ne commettez pas cette erreur.
Biblia inasema mtu atamwacha baba na atamatana na mke wake hapana na watoto yake.
La Bible dit, l'homme quittera son père et sa mère s'attachera à sa femme ou à son mari.
Acha ile erreur huko lashe njo.
Ne commettez pas cette erreur, ça c'est la lâcheté.
Niko hapa juu ya watoto ya watoto ya wapi?
Je suis là à cause de mes enfants. Quels enfants?
Hawe kama watoto wanakuwa stagiaire ya watu wa kujiendea.
Vous ne savez pas que les enfants sont des stagiaires qui vont partir?
Problem uko na domo na una franga.
Le problème que vous avez, vous parlez trop sans argent.
Sasa Wanako anafunga franga yako anaanza kugonjwa juche.
Lorsque votre mari a bloqué l'argent, vous avez la diarrhée.
Mimi natarudia kwetu. Huko na kwenu kutarudia.
Vous n'avez même pas chez vous.
Usisikie mbaya. No, niko nakuambia ukweli, sina nafundisha.
Mais je vous dis la vérité.
Wewe papa unajua kama bibi ndio anakuweka.
Vous, papa, vous savez que c'est votre femme qui vous garde.
Jishushe.
Rabaissez-vous.
Kamata bebe, mama.
Prenez le bébé là.
Acha kiburi muvide.
Laissez l'orgueil dans le vide.
Niko papa papa bila franga ni papa.
Papa sans argent, c'est babouche. Yes. Avance, papa.
Ifo nakuwa na waza mimi natafuta.
Il faut bien réfléchir.
Au yeye tafuta franga.
Vous n'avez pas cherché l'argent.
Depuko. Bwanako njoo alfa na yote. Sasa
Et vu que vous êtes votre mari, c'est alpha et oméga.
sikushusha valeno mimi nasema njoo ukweli.
Je ne te rabaisse pas, je vous dis la vérité.
Haleluya.
Amen.
Wewe papa unajua kama kichwa chako waliharibisha kama moshi.
Vous, papa, vous savez qu'on a détruit votre tête dans la fumée.
Papa, kama Mungu anaruhusu bibi yako ndio apate franga, jishushe.
Si le Seigneur autorise que votre femme ait l'argent, rabaissez-vous.
Kila siku kuna mwangalia hata machawa zaziko.
Tous les jours, cherchez même les poules dans ce chemin.
Mpaka siku Mungu atakuinua.
Jusqu'à ce que le Seigneur t'élève.
Ukakia na domo utalala msalon na mveranda nje.
Vous venez avec votre langue, vous allez dormir au salon.
Unajua kama wazazi yako ndio wanakuchunga.
Vous savez que ce sont vos parents qui vous gardent.
Jishushe kwabo.
Rabaissez-vous devant vos parents.
Bwana Yesu. Uko na fiancé ya kumaliza 2000 francs.
Vous avez votre fiancé qui vous bouffe les 2000 francs.
Hata ni hibogara.
Même s'il est beau gars.
Uende kwa ule mwa kuongezea 2000 francs.
Allez chez quelqu'un qui te donne les 2000 francs.
Hapana wa kutosha 2000 francs wazazi walikupatia.
Ne suivez pas le fiancé qui vous bouffe vos 2000 francs. Yes.
Sema amina kabambi.
Dites amen.
Hautakula mustache.
Vous n'allez pas manger la moustache.
Hautakula bogare.
Vous n'allez pas manger les bogards.
Bogare haiko bugali.
Le bogard, ce n'est pas les foufous.
Mimi napenda bagarsomo. Utakula taye, taye ndio nini?
Vous allez manger la taille, la taille, c'est quoi?
Uende kwa kutirie.
Allez chez le couturier.
Taye, taye. Cha cha kelele. Niko na napona lipua kunyoroka. Lipua kunyoroka ni ya mbuzi basi. Ya mbuzi yo mimi nakupenda. Njoo nakulaka. Ile lipua ni yako wewe peke na kioo basi ishe pale.
Le nez là t'appartient et votre miroir, c'est fini.
Mimi nakushusha valeur.
Est-ce que je te rabaisse?
Kuna wakati unaingia herere vitu havina maana.
Il y a un moment où vous commettez l'erreur pour des choses inutiles.
Unaya shiba somi, basomi nini? Shiba somi.
Vous savez, nous, les gens qui mangent les pondous.
Sema Kihunde nikusikie basi. Yule ulisoma kasoma sema na Kinyande na Kinyanga.
Parle Kiunde.
Hiyo nishasoma, tuambie malugha munane hata 20.
Comme vous savez beaucoup de Kidieu. Dis-nous même 8 langues, même 20 langues.
Niko nafundisha kuepuka erreur.
Je suis en train de vous enseigner comment éviter les erreurs.
Uko mtumishi uko na upako.
Vous êtes un serviteur, vous n'avez pas la manière.
Mauna manière. Kuko upako na franka deux choses différentes.
Il y a l'onction et l'argent, c'est différent.
Mungu anakutumia watu ya franka.
Le Seigneur t'envoie des gens de l'argent.
Uliongea nabo bien, unaweza tia domo.
Au lieu de parler bien avec eux.
Upako ni kitu kimoja, franga ni kitu kingine.
L'onction, c'est une chose et l'argent, c'est une autre. Yes.
Petro alikuwa na upako, meana franga ya kuuza sambaza.
Pierre avait l'onction, mais il n'avait pas l'argent pour acheter les fretins.
Haleluya. Kusalimia watu ni bure.
Saluer les gens, c'est gratuit.
Haleluya.
Amen.
Salimia watu mkanisa na kubarabara, kwa kuwa huwezi jua kama nyumba inataka lungula mkartier, ule jirani atakuyanulia.
Saluer les Il y a un moment où le
Unaweza kuwa tajiri leo, hautakuwa tajiri mwezi kesho. Ule maskini naye atakusaidia.
peut être riche aujourd'hui, pas demain. Et le pauvre saluer les gens, vous êtes bien réveillés.
Salimia watu jambo, mnalamuka. Wewe fie salimia watu, ule papa neziambia garso yake akuoe.
Salut, c'est papa, il peut dire à son garçon de vous épouser.
Bananzao wana kwa hii masiku ya recommandation
Actuellement, on se marie par recommandation.
na makazi.
Même les travaux.
Asa tuoe ule fille. Tuoe ule fille.
Et nous puissions épouser cette fille.
Shoe.
Et puis vous,
Ukishaona sabuni inakuitika na talo
quand vous portez juste votre talon,
na malike za mingi. Jokisha wa watu wa mingi. Unadhani ukapata bafane ba mingi TikTok? Watu wengine wanadhani kiasi kuwa na bafane ba mingi.
les gens pensent qu'avoir trop de femmes sur TikTok, vous pensez que c'est une grande église.
Unadhani ni kanisa kama biko nayo? Niko na 5600.
Moi, j'ai 5600 abonnés seulement.
Bwa kidogo, bwa kidogo. Ni $5600 basi.
Est-ce que c'est 5600 $?
Mwenzangu niko na pesa ya babone wa kuletea maharage mnyumba kuyala pana kusoma mega zangu bure.
J'ai besoin des abonnés qui m'amènent les haricots, pas ces gens qui bouffent mes mégas.
Sema amina. Comment vaincre cet esprit?
Aye utashinda hiyo roho.
Ya saba, uactive karama ya ndoto.
La septième chose, activer le don des rêves.
Wanze angalia mbele kitu kufikia Mungu anakuonesha kwa ni semene nafaa.
Avant que quelque chose n'arrive, le Seigneur commence à vous montrer.
Haleluya. Mbele uvoyager uliza Mungu 3 fois.
Avant de voyager, demandez à Dieu trois fois.
6. Haleluya. Uko unajiuliza, est-ce que mbakusha nipatia ta prophétie ya alerte au ndoto ya alerte juu ya vitu mimi natafanya ndani?
Est-ce que vous m'avez déjà donné une prophétie d'alerte?
Pero wakati prophétie zinakuyaka za kupatia hange lakini masikio yako usikii.
Il y a un moment où des prophéties vous arrivent pour vous avertir, mais vous ne voulez pas comprendre.
Banakwambia, mimi naona msiku utazala mtoto wa pili vitakuwa hivi.
On vous dit. Je vois lorsque vous aurez votre deuxième enfant, ça sera comme ça.
Tellement ushapenda prophétie za leo leo.
Parce que vous aimez les prophéties d'aujourd'hui.
Non. Pengine prophétie Mungu anakupatia même après 5 après 6 ans.
Il y a d'autres prophéties que le Seigneur vous donne après 5 ans ou 6 ans.
Usiku unabishia kitu na ukiombea.
Il ne faut pas douter des choses pour lesquelles vous n'avez pas beaucoup prié.
Bakakwambia mimi naona esprit de mort mbele yako.
Si on vous dit, on voit l'esprit des morts devant vous.
Wewe anza pigana nao usiulize mingi.
Commencez à l'affronter et ne demandez pas beaucoup.
Haleluya. Usikie mtu wa kujije kitu na uchunguza mzuri.
Ne soyez pas quelqu'un à trop juger sans vérifier.
Haleluya.
Amen.
Kenda.
La neuvième chose.
Observe mandoto zinazoya lota.
Observez les rêves que vous faites.
Kama imbwa zinakuzungulukaka.
Si les chiens vous entourent, vous êtes villageoise.
Uko mvillageoise. Uko malikia wa mapepo za vijana.
Vous êtes la reine des esprits des villages.
Kama nyoka mnaongea na nyoka unazigusako.
Si vous parlez à des serpents et vous les touchez,
Uko mtu wa kutana na watu wa kusema bongo.
vous êtes quelqu'un qui rencontre des gens qui mentent.
Na ile relation batakupiga flèche bitaribika.
Et dans cette relation, on va vous frapper une flèche et tout sera abîmé.
Niko mbio 10.
La dixième chose,
Il faut unajifunza kwa maerere za zamani, apprendre des erreurs.
apprenez des erreurs du passé.
Ile erreur ulifanyake ni masomo kwako.
L'erreur que vous avez commise, c'est une école.
Asinifanyie erreur sitarudilia.
J'avais commis cette erreur, je ne vais pas y rentrer.
Ulifanyia erreur momo kamaliza demo msemeshane mnyumba yako.
Vous avez commis une erreur, vous avez fait 2 mois sans vous.
Usirudilie. Ulifanyia erreur blocage na kuingilia leo 5 ai.
Vous avez commis l'erreur, vous avez le blocage.
Usirudilie erreur moja deux fois.
Ne rentrez pas dans cette erreur.
Ulifanyia erreur fia kakukatala.
Vous avez commis une erreur, la fille vous a refusé.
Usifanye ile.
N'y revenez pas.
Usikuwa na ongezea erreur kwa erreur.
N'augmentez, n'allez pas d'erreur en erreur.
Nani aseme amina?
Qui va dire amen?
Erreur ndio nini?
L'erreur, c'est quoi?
C'est très simple comme 1 plus 1 unatia 3 ya kutia 2.
Ni kitu ile sawa moja kwa moja, ça donne 3 au lieu de 2.
Erreur wanakuambia tia sukari unatia chumvi.
On vous dit de mettre du sucre, vous y mettez du sel.
Erreur wanakuambia ikala kunyumba unatembea njoo.
L'erreur, on vous dit de rester à la maison, vous marchez.
Erreur wanakuambia ungie mjene hapana sitaingia.
L'erreur, on vous dit allez jeûner, vous refusez de jeûner.
Haleluya. 11 siri ya mwisho.
La 11e chose,
Udetruire ma origine démoniaque.
détruire les origines des...
Njoki si mamako na alikuwa na babako na tate yako.
C'est comme ça que votre
Balifanya maerreur za mingi zinabakutesha.
Ils ont commis beaucoup d'erreurs qui leur ont coûté.
Ba politiciens ya Kongo balifanya maerreur za mingi zinatuma nchi endelee.
Les politiciens du Congo ont commis beaucoup d'erreurs.
Mimi ningependa hata ba Belge warudi yake hata.
Moi, je voulais même que les Belges rentrent.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu kwa hao watu wanafanyaka banware.
Il n'y a rien que les Noirs font.
Basi pige tu watu fimba, Belge walikuwa wanaongoza mzuri.
Le Belge dirigeait bien.
Sikukuwaka metuko na mabarabara zinatoka Kasindi zinafika Butembo za kudro yapo.
Ce n'était pas là, mais il y a des routes qui quittent ici jusqu'à Kasindi.
Haiko hata Mobutu, haiko Mobutu ndio zikataka ni Belge ndio balitengenezaka.
Ce ne sont pas les Mobutu qui les a créés, construits, ce sont les Belges.
Sema erreur.
Les erreurs.
Tu dois prendre des erreurs passées.
Unapaswa jifunza kwa makosa yako ya zamani.
Uko na 30 ans maisha na huyu apata leso ya maisha koma.
Vous avez 30 ans de vie et vous n'avez pas de leçon de vie.
20 ans. Uko na hivi mkichwa.
Vous avez même les cheveux blancs.
Lakini hazina akili.
Mais vous n'avez pas l'intelligence.
Unaweza anza shauri ya watu wengine.
Vous commencez à conseiller.
Hii ni makosa, hii ni makosa, hii ni makosa, hii ni makosa.
Ça c'est une faute, ça c'est une faute.
Mimi nilifanyaka hivi kakuya hivi.
J'avais fait ça et c'était comme ça.
Nani ananisikia pepe mkono juu?
Qui me capte bien, qui salue paix.
Ya mwisho.
Et la dernière chose, et chez vos parents, regardez comment vos parents avancent.
Wazazi yako. Angalia jinsi wanaendelea. Eske babako na mamako balizekeshana?
Est-ce que votre père et votre mère se sont fait vieillir?
Balikuwa banapendanaka?
Est-ce qu'ils s'aimaient?
Eske balikuwa wanapata franka?
Est-ce qu'ils avaient l'argent?
Eske grande sœur yako alijenga bunyumba?
Est-ce que votre grande sœur a construit son foyer?
Mloko yako alijenga?
Est-ce que votre petite sœur a construit?
Eske mamako vraiment ilikuwa eh?
Est-ce que ta mère, comment les choses ont marché?
Usiende uliza Roho Mtakatifu.
N'allez pas demander au Saint-Esprit.
Ushapata kama familia yenu ina hela ba deserere.
Vous savez déjà que votre famille a trop de erreurs.
Ni mamkosa adabu.
Ce sont des impolis.
Pengine ni bambalaka bote.
D'autres sont des prostituées.
Pengine balevi bote.
D'autres sont des ivrognes.
Automatiquement nayo kama mimi natoka muidamu ya bulevi acha nikate. Mimi natoka.
Automatiquement, sachez que vous quittez l'esprit là d'ivresse.
Yeah. Hallelujah. Sema amina.
Amen.
Tia mkono juu.
Élève ta main.
Sema nakatala kurudia erreur ya mamangu na babangu.
Je refuse de répéter les erreurs de mes parents.
Haleluya.
Amen.
En fait, kata maliens za madamu.
Et la dernière chose, couper les liens de sang.
Na Mungu atubariki, amen.
Et que le Seigneur nous bénisse. Amen.
Nilikuwa nafundisha ndo délivrer na kutabiri mardi vendredi.
J'étais en train d'enseigner.
Simama.
Amen.
Kama unabarikiwa piga makofi, kama upendi unaacha.
Vous avez été bénis, applaudissez.
Simama.
Oh Jésus.
Simama. Tuko na prière tunataomba. Mapapier za prière za hii semaine kama kutwala vendredi unakia chukua hapa. Kama kutwala prière ziko mu Kiswahili unakia chukua hapo. Tia mkono juu. Sema Baba Mungu, asante kwa kuwa hakuna erreur itaniingilia tena kwa maisha yangu. Anza piga mikono yako ukiomba lede hivyo Yesu vrea. Marufi kela dobejea. Anza omba omba, sitafanya tena erreur ambayo itanikute cher kwa maisha yangu. Anza déclarer, je ne commettrai plus l'erreur qui va me coûter dans la vie. Hallelujah, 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 hallelujah. Haleluya, haleluya. Sitafanya makosa ambayo itanikute cher katika maisha. Commence à prier. Erreur verbale, erreur ile la bashavea. Omba, omba, omba. Nakatala kufanya erreur. Anza piga mikono yako. Tumeongea difference ya maerreur za mingi, tofauti ya maerreur za mingi mingi. Onga bola davuchi separadi. Anza omba, omba, omba. Baba unizuize nisifanye maerreur. Yesu ndiye alisema semeni hivi, usinitie majaribuni. Anza piga mikono yako. Seigneur, usinitie maerreur, usinitie maerreur, usikubali nifanye maerreur. Makito vande lebehi rikerabo shakama baba baba babo le douce paradea marike vonta lebahia. Omba, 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 omba. Tekniki tutie prière ku tableau kwa tunataomba. Tumemaliza mbili, tuombe kwa jina la Yesu. Sawa, wanaoketi wasimame. Sema Baba unisamehe kila maerreur nilishajiingizia mimi peke. Na leo niko nalia. Piga mikono yako kusema Baba unisamehe kwa kila erreur nilifanya na leo niko nalia. Oh ramakanto veketebeia. Est-ce que tu peux prier? Uko na souvenir ya erreur ulifanyaka mpaka leo. Est-ce que tu peux t'élever? Lorsqu'on prie, on se lève souvent. C'est ce que la parole de Dieu dit à Marc 11:25. Lorsque vous êtes debout faisant vos prières. Nataka nisikie maombi yako. Mwambie Bwana unisaidie, unisamehe kwa erreur zilishafanya zikaniingizia probleme kwa maisha. Omba msamaha kwa erreur. Erreur za kudemissione kazi leo uko nalia. Erreur za kuambia mtu fulani mbaya. Erreur za kukamata deni na utalipa. Erreur ya kuchamba batu. Erreur ya kuinukia bayere yako akakwambia toka basi. Erreur ulikosea ule fie. Erreur uliyafanya, omba msamaha kwa erreur kwa jina la Yesu. Nataka hii prayer uiombe. Nakatala kupoteza kitu kinishapata kwa erreur. Adamu alipoteza jardin d'Eden hivi juu ya maerreur. Tulisema watu mingi. Nakatala kupoteza kitu kinipata juu ya maerreur. Turudie mu presence ya Mungu. Biko mfae viens s'il vous plaît, on peut prier. Sema nakatala. Sema nguvu, nakatala kupoteza baraka nilikushapata juu ya erreur za maisha. Esprit d'erreur iliyoingilia watate yangu haitaniingilia kwa jina la Yesu. Sema, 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 sema. Nakatala kupoteza vitu vya erreur. Oui. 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 Fungua kinywa chako kiomba kwa jina la Yesu. Kila maerere zinakuwa mjamaa yetu, hakuna mwanashauria mwenzake. Au nom de Jésus-Christ. Kila maneno mabaya, reputation mbaya jamaa yetu, banatujua kudomo, banatujua kwa bulevi, kwa usharati, kwa bwizi. Kila jina bashatukole, na vunja ile jina kwa maisha yangu. Wende vunja ile jina kwa maisha yako. Les erreurs de ta famille. Familia yabo fulani banakuwa vile. Nataka uombe. Mloko yako iko vile, grand sœur iko vile, Tu dois prier. Kila jina bashaba kole bakaka na badada vile, usibuje kichwa lakini uombe. Ile vitu hawezi evolue na ile vitu. Kila jina bashakole famille fulani inakuwa hivi. You are praying. Kila jina bashaba kole. Asema anakuwa mkosa adabu pale. Asema kwa na maniere pale. Banakuwa na kiburi pale. Bale abaywe chunga franka pale. Bale abajenge nyumba pale. Bale abachunge babibi bien. Bale abaweze bya Mungu. Ozobeta maboko. Navunja ile esprit. Ile erreur bashatuvalisha. Tosha ile marque kusura yako. Ya ba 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 ba. Les erreurs qui ont coûté cher à mes grands frères, mes parents de Morompwe. Vunja vunja. Erreur ilikutaka mamako cher. Kuna erreur ulifanya mwaka juzi mwaka jana ikakukondesha maisha, ukapoteza baraka za mingi. Sema na katala kufanya maerreur zitatuma mimi na regrette nyuma. Kwa jina la Yesu. Kila colère na brutalité kwa maisha yangu. Baimbaji nyi peke mseme kila colère na brutalité kwa maisha yangu. Baimbaji mseme tena. Rangée ya pili twende. Joba bure sasa. Twende nguvu. Papa papa zima. Shish. Twende kila colère na brutalité kwa maisha yangu. Unaona brutalité? Unakuwa mwenye Venezuela songa. Nafunga na mizigo yangu. Motare kuya. Motare kuya. Unaita na taxi. Banafungula kaputia vitu yako mlitari. We, unavyo uko unafanya. Mimi navuka thamani ya 100 au hata karte ya kuvukisha watu barabara. Erreur ile, brutalité ile. Haleluya. Bana kuletea tu habari ambayo bali kusikia kama baliona bwanako wewe ulisharuka directement, utaniambia leo. Funguza ile. Kila erreur na brutalité mimi nakuwa nayo. Twende shibo, kila esprit d'erreur na brutalité. Colère démoniaque. Brutalité ya kuharibisha vitu. Toka kwa jina la Yesu. Vunja ile colère na brutalité. Yes, yes. Aha, aha. Ongeza sauti yako. Esprit ya brutalité. Presse, presse. La kondo shaka baba. Ningekuwa wewe ningeomba na hasira. Sina ponde. Mungu alinipatia ujumbe hiyo akanidikte. Dita mes enfants. Badilisha thème ya vendredi shafika. Ubaambie mfukuze esprit d'erreur. Ninatainua watu lakini kama hawakuze erreur, erreur itabakutesha. Vunja vunja vunja. Brutalité na colère, kukimbilia kuandika, kukimbilia ma voice, kukimbia ma démission. Kesho yako utapata kazi, utashtuka unaandika pale. Kimbiza esprit ya brutalité. Je chasse l'esprit de la colère. Kimbiza esprit ya colère na brutalité. Yes. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Hasira na bisirani ya kimapepo. Bisirani ya kimapepo. Yekela da baba kimbiza hayo. Haifanyaki mapenzi ya Bwana. Tumekuonesha mapoliticiens walifanya maerere za vile. Keski satrabarahuria. Makoda balaboshata. Yereketa luza kimbiza. Kwa jina la Yesu. Tia mikono juu. Nitakupatia mifano halisi uelewe. Tulikuwa na mapoza ngapi? Tano. Biko wanawaita mkuye mwanze kula kamata misere. Adolphe Muzito aliitika. Biko ajikulia. Fayulu bangawe anampiga madore ku President Eli madore. Angeitika na kwa kula frank. Sawa? Sema erreur. Adolphe Muzito Bemba alikuwa poza. Biko kula ministre ya transport. Unasikia? Erreur. Hata Vital Kamerhe intimidation kidogo anadémissionner. Hakuwa tena president assemblée. Bulikuwa na ile ni mademo zile zinaingia watu erreur. Sala erreur nyokwama. Sala erreur nyokwama. Tia mkono juu. Unanielewa? Mimi naingia mkazi boss anisalimia yake. Wewe sikuwa unabezoea salamu, unabezoea frank. Fungua kinywa yako. Uko unabezoea kuchumbia. Fiancé mimi nampenda lakini hapanaki. Eske mlichumbiana je kupanana? Uko unabezoea mtu kwa sikuwa unabezoea franka. Susi franka za kwa ziishie mfiansae basi. Iko sawa vile makuta ya leta sema muende uzamo mfanye mafeti. Tia mkono juu na sauti kubwa na hasira kwa kuwa kesho hautaomba ile prayer. Ombe hapo. Haleluya. Haleluya. Kila erreur ya kunikutesha au nom de Jésus-Christ, na kata ile kitu mbele ya wakati. Kata ile esprit ya kutesha. Banakupatia idea mzuri ya kubariki na ibude. Yes. Yes. Yes, Saron Shabaria. Maruke la dosi rablahoria. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa jina la Yesu.
Kila mlozi mwanaikalaka fasi moya akaona kwa mimi natapatia maisha, ananiingiza makosa au ya kuchelewa au ya kusema mbaya au ya kucritiquer boss yangu au ya kuingia maerreur za madistraction. Leo napomola kamera za surveillance zinanisurveillaka, zinanipusaka kufanya erreur. Kimbiza ile nyoka ndio ilipusaka Adamu mwerreur, ikamwambia kula ya kutunda, ikampusa erreur ya kule tunda makanto paladevia ozobeta maboko na yo bakatala kamera de surveillance kuningiza erreur. Kila ennemi mwana unako unatapata bien anakukombea rido pale dadi lebrando shabaga ayabazo debekea riko tapakatelia rebababa vunja laboratoire ya ennemi quelque part. On a compris que le serpent était là-bas. Ilikuwa inaangalia jinsi Adamu anataka bien, ikamwambia kula ile tunda unakataziwa, na vikaribika ronda ya yerere kruga de mereri erababa kwa jina la Yesu.
Au anakafia anachumbiliwa, kisha anashtuka ashabeba mimba ya mwingine. Hao yamsikiaka. Yasikia kama mtu anataka olewa. Unasikia kisha unambana ukoni, inaharibika. Uko za nini siaka we? Tia mikono juu. Kama hii maombi hausikie shetani hawezi kutikia.
Sema esprit yangu hautakuwa na visukumizi. Kila mkono mweusi naniingiza makosa naikata. Kila sauti ya nyoka inaniambiaka nisiombe, nisiite Mungu. Sauti inanisukuma mupombe, mubulevi, muwasharati, mukusema mbaya. Koma kwa jina la Yesu. Na nyamazisha sauti ya nyoka, sauti ya kuingiza makosa. Kimbiza ile makosa. Le da ba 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 ba. Yo, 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 yo. Il y a une voix qui parle derrière toi. Il y a une voix qui te parle mal. Kuna sauti na kuingizaka hivi hivi. Orabashakata labri. Marie crive devant la vie. Unatia vitu kustati yako, bwanako anaviangalia. Unasikia unafanya vitu vya erreur, les petites erreurs comme ça. Kabala bola baba. Erreur, erreur ya uzinzi, erreur ya ulevi, makanda bojia, yerere kata, erreur, erreur baba baba baba. Erreur ya kuivisha nyuma hata ni maerreur. Kila maerreur kidogo kidogo za shetani kukamatia na kwa jina la Yesu. Kila nyoka iliyomtosha Eva na Adamu shamba la Edeni, na iua na kanyaga nyoka inaweza tuma bunyumba yangu inanishia, inaweza nituma ministeri na kufa. Kila maesprit erreur inaweza tuma banifukuza mkazi, inaweza tuma bunyumba inanishia, inaweza nituma banitosha mkazi. Na kanyaga ile nyoka, kanyaga ile nyoka. Adamu alitoka mshamba la Edeni. Unaiba tu $5 mkazi, kisha kamera de surveillance inakubana, unapoteza contact ya patron ya gari. Yes, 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 yes. Can you pray? Can you pray? Pray, pray, pray. Kila erreur yote esprit ya serpent iliingilia kwa Adamu ili watoke bustani ya Edeni. Kwa jina la Yesu. Pepo ya kiburi kwa maisha yangu, toka! Sema ngo pepo ya orgueil, kiburi mbele ya Mungu, kiburi mbele ya wanadamu, toka kwa jina la Yesu. Kuza pepo ya orgueil ya kiburi. Yes. Pepo ya kutokusikia maono, ya kutokusikia conseil, ya kutokuitika correction. Orande bakajalaba. Kimbiza ile pepo ya orgueil. Yakonda pachakado. Rira paraba mama, kimbiza ile pepo. Papa, kimbiza ile kitu. Shetani alifukuzwa katika mbingu à cause de l'esprit d'orgueil. Can you pray? Relo bajahia. Ikindo zebehia. Tout esprit d'orgueil qui opère dans ta vie, kimbiza. Wewe na kuchunga msiku. Satani kwa entouré na or na diamant na topaze, lakini kiburi tu Mungu anamshusha. Kwa jina la Yesu. Kila esprit d'erreur iliyoingilia Vashi haitaniingiliaka katika jina la Yesu. Kimbiza ile esprit iliyoingia Vashi toke maisha yako siku moja. Mungu anatainua bwana wako au Mungu anatainua bibi yako, lakini esprit ile iliingia ile yaro katabaladia. You are praying, you are praying. Kimbiza ile esprit, kimbiza ile esprit d'erreur, esprit d'erreur, esprit d'erreur, esprit d'erreur. Kwa jina la Yesu, esprit d'erreur yaliingiliaka Esau akaachia mloko yake baraka. Kila mtu mwenye baraka par ignorance, mundoto au kawaida, kama saa kutoa nitakuwa suple. Yakobo hatatoa mbele yangu,
Nitatoa mbele. Piga mikono yako. Ya l'esprit d'erreur ilikuwa kwa Esau. Banamwambia lete sadaka mbio babake akule. Akajikokota, akajikokota na baraka zikahamia kwa Yakobo. Ce sont des choses difficiles kwa wengine. Tu dois prier. Je refuse d'être lent dans les choses. Kwa jina la Yesu. Esprit d'erreur iliingia Anania na Safira. Toka kwa maisha yangu. Na katala naziri kuniua. Kimbiza esprit ile ya kuandika vitu utalipa. Unapana naziri. Ora balada bosha talidabia. Yekela doziko bande blura de veri. Kwa jina la Yesu sitakuwa Judase Iskariote wa kuuzisha mwokozi wangu. Je refuse de trahir un innocent dans ma vie. Piga mikono yako, katale kuharibisha, utrahire innocent dans ta vie. Usitrotre, usifanye mtu innocent, usionee watu. Ne traite pas les noms de boke la via. Yera kama la bohuya. Usitese mume wako, usitese bibi yako, usitese watoto wa innocent, usitese innocent. Yeke la mapi pri, ti pri, ti pri, ti pri. Kwa jina la Yesu. Esprit iliingiaka Delila. Tia mikono juu. Esprit ya Delila ni esprit yenyewe bibi iko mnyumba lakini anakula franga za babwana wengine en leur donnant la promesse que tutawanaka. Sasa l'esprit de Delila, Delila alikuwa mnyumba niko anakula franga za wengine. Il faut éviter ça. Tu es fiancé uko nataka chumbiwa na Jackson lakini jipe ndio anakuzia telefone. Maelele zile Mungu atapitia nje ile vitu pale. Ndio maana unazeke. Mbo, unatazekea kweli. Uko mjanja sana. Nalobi mabe. Mimi ndio mwalimu wa mwisho anabakia kwa mashaka. Mwalimu wa geo ashakushindwa, wa historia ashakushindwa, wa trigonometry ashakushindwa. Balimu wote bashaenda, mimi nabakia mwalimu Benjamin tu. Hata na share ashakushindwa na padiri wa Saint Esprit. Unabakia na mwalimu wangu wa mikrofoni ya mrefu juu maraba na bafule munane. Tia mkono juu. Lalamika sana. Nimesema nini? Nimesema tuombe nini? Kila esprit ya Delila na ya Yuda ya kuzisha inosa iniachilie. Sikiliza huko naongea na fiancé moi. Bonjour JP. Chérie JP. Kisha mwe naongea naye jina yake Aristote. Ah, huyu njoo naye. Pardon sana, ni mtoto yule alikamata tele. Mtoto wapi? Kwa watu yuko anapila mikono yako. Watu ya Mungu mwache bujanja. Haleluya. Bwana anakulipia nyumba. Kisha mwingine anakusukishaka na mwingine makucha. Acha vya vile. Haleluya. Nalo banalo bate. Haiko mzuri. Yati mama kisoko msa tunasikia vya mingi shi kuma tuko na watu wa mingi. Bingine tunasema haiko nyie hapo, kuna bingine tunapokea kwa makanisa za mingi tunasikiliza. Kwa leo mwanamke kwa mzuri anataka kubeba mimba ya mwingine tu kisha mwingine ndio analipia hotel. C'est pas bon. Haleluya. Huko na na fiancé mkisha uko na watatu niko na pia muomo ataitika. Mungu atakufundisha vile wewe fio. Narubi mabe. Tia mikono. Sema kila roho ya ujanja ndani mwangu. Pepo ya escroquerie mumi. Samani siko mdeliverance. Simama ni maombi. Mimi nabakia na 5. Nimaliza ibada mbio. Hii ni 12h20. Tunamaliza 13h. Tuko ni 12h. Je vais terminer. Simama uombe. Ujumbe yangu ilikuwa dicte ya Mungu, hivi ndio utahubiri. Sasa nikaleta ujumbe sika zake. Na hubiria kama mkuse juu mawazo yako itumike mzuri. Frère simama. Tia mtoto chini kaka. Mungu hawezi kuleta hapa purie kaka. Niko na tabiri, hata niko na message tabiri leo. Tatabiri mardi hapa vendredi. Niko na message hapa kabisa. Niko naoneshewa vya mingi sana sana. Tia mkono juu. Kila roho ya ujanja, roho ya escroquerie mumie. Au nom de Jésus-Christ. Initoke kwa jina la Yesu. We pepo iliyoniingilia. Ningali na diza. Nilikuwa naibaka mabike rouge za watu mimi natia za bleu. Esprit ya ujanja ya kuongea na bafiancé tano kulimoya. Esprit ya kuongea na bafie tano kulimoya. Mawazo ya kuolewa tena. Mawazo ya kuoa tena. Mawazo yote ya kuniharibishia. Kila roho ya Delila. Ama kimiza esprit ya upumbavu hiyo. Cet esprit ne paye pas. Cet esprit t'attire le malheur. Depuis tu es fille, c'est comme ça que tu étais. Aha. Ah, unaweza risikia unahusisha na parcelle watu watatu kulimoya. Oh baba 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 baba, tu pries. Milimo nyonso ya erreur kimbiza hayo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakatala kuwa kama Hamani aliyeinukia watu ya wainuki yake akajitundika. Sema Baba, unizuize nisiinuki yake wapakaliwa wako, nizuize Baba nisikulake tunda ulinikataza. Anza piga mikono yako, ambie Bwana unizuize nisikulake ulinikataza. Lere rabakote baladia, mwambie Bwana kuzuize usifanyake erreur kwa jina la Yesu. Kila erreur ya kutuma ma WhatsApp, maaudio na message za ovyo ovyo, naomba maîtrise yako Roho Mtakatifu, hata kolera ikuye haitanikonduire kwa jina la Yesu. Kila esprit yote d'erreur inanitumaka niandike ovyo ovyo, inanituma niite mtu, inatumaka niambililie mtu au quatre vérités. Natoka maile mamlangi ya pembe ya kimapepo, kimbize l'esprit ya mlangi ya pembe. Omi naambiaka watu quatre vérités mie, ile ni mademo zile. La Bible dit il faut avoir la maîtrise de soi. Kimbize l'esprit ndamwambilia ma direct, ce sont les démons qui te poussent. La Bible dit la colère réside dans le méchant. Kimbiza l'esprit kabodahuria kwa jina la Yesu. Kila esprit ya kudepense makuta ovyo ovyo toka kwa jina la Yesu. Erreur ya madeni, erreur ya kudepense franga ovyo ovyo, kimbiza, piga mikono yako, kimbiza tout esprit d'erreur, de dépenses démoniaques, kimbiza esprit ya lokonda jabahia. Il me dit d'insister là-bas. Merci Saint-Esprit. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kwa jina la Yesu, kila erreur inakamata batu ministere yao, maerreur za kutuma mtu anamtenga, ya kutuma karama inaisha, ya kutuma mtu anashindwa maisha, kwa jina la Yesu nakatala kufanya erreur inaweza tuma bananitenga siku moja. Kimbiza, kimbiza, kimbiza. Twende haraka, twende haraka, twende haraka. Nous avons 20 prières, il nous reste 5. Esprit inaweza tuma wanakutenga, wanakufukuza mbele ya Mungu. Haya konde je pradi. Hata kanisa inaweza kuwa ikutenga, lakini mbingu zinakutenga. Tu veux prier, tu dois prier. Kwa jina la Yesu, kila erreur ya mlevi.
Unaona pombe unaikunywa pole pole, pombe inakuwa bien. Unaikunywa na sagesse, unakutia na ai mkinywa. Kisha unaanza sema sema. Mungu anifuatilia vie privée, papa. Ile boro. Kuna usiku ukienda kuambia trop c'est trop, nishakuvumilia sana. Nenda kuzaraulishwa. Wewe Mika wewe. Mika. Kachuva. Kambale. Baba. Ni manda ima banamtumia traizo. Usharati inakuwa bien kwako. Siku Mungu anasema trop c'est trop. Unasikiliza? Mlango itangukaka yo peke hivi pana dirisha. Kisha watu walikuwa fahamu mkutano ya zarani. Nani ule? Kisha wanaleta kamera na shaka za mingi za ba journalist washakuwa mingi. Tiko toki atakutia kuminiatiri. Miniatiri ndio nini sio hataki kusema miniatiaka.
Tia mikono juu. Sema kila erreur ambayo nishafanya na iko mjia kuniaibisha, natoka kuwa teti. Katala kuwa teti, usikuwe teti kwa maisha yako. Uko na bouger njo kichwa tu. Erreur inaweza kukutesha. Tu dois éviter la rise. Kwa jina la Yesu, erreur dans le foyer, toka kwa maisha yangu. Kila erreur inaweza tuma nianze lia. Asele bunyumba ilikuwa yangu, ule bibi alikuwa wangu, ule bwana alikuwa wangu, ule fiancé angekuwa wangu. Toka kwa maisha yangu. Piga mikono yako, piga mikono yako. Kuna neema inakuja kwako. Usikie lia na kujuta, ilikuwa yangu hii kitu. Aya ba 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 ba. Hala ba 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 ba. Kwa jina la Yesu, erreur ya kuabandonner probleme kidogo biishie pale. Nakatala kuacha vitu vishachokea kwa wengine.
Fukuza erreur ya kuabandonner. Oh, kazi ya ndeke mimi naifunga. No. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kamata papier yako. Prière numéro 2. Hapa ni masomo na application. Haleluya. Zile prière zote hamna prière wanasema Mungu bariki Pastor Benjamin. Ni zako sawa. Somo ulikuwa unaikalia bure. Zile prière zote hakuna prière wanasema Mungu bariki watoto ya Benjamin au wazazi yake. Ni prière zako nilikuwa nakuombesha. Mimi ndio mimi nakukaza uombe. Mimi nakwambia usimame uombe, akosuli mwanagonjwa basi. Na kama anagonjwa pokea uponyaji sasa hivi nasimame kwa mzima. Prière ya pili, twende kila uchawi unaofanya kazi kwa maisha yangu ili niangamie, uchawi huo
Teketee. Kila uchawi unaofanya kazi kwa maisha yangu ili niangamie, ile uchawi teketee. Omba, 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 omba. Kila uchawi unaofanya kazi kwa maisha yangu ili niangamie. La sorcellerie qui est en train d'agir. Bulozi kunatumika ili bunyumba ikufe. Bulozi kunatumika usipate franka. Bulozi bana kutupia. Kila uchawi unaofanya kazi kwa maisha yako ili uangamie, ile uchawi iteketee, iteketee, iteketee kwa jina la Yesu. Prière numéro 3. Damu ya Kristo Yesu initetee kwenye madhabahu mbaya zote kwa jina la Yesu. Walikuwa masenye walisikia gisi ba sacrificateur ya Shetani, banakia na masacrifice ya watu, kama una damu ya Yesu hautavitoka ndani. Damu ya Yesu Kristo initetee kwenye madhabahu mbaya. Kila mtu mwenye na jina yangu kwa madhabahu ya Freemason, ya Rosicrucien, ya bachawi, damu ya Yesu iwabomoe, iwabomoe, iwasambaze, iwarukie macho, iwaangushe kifudifudi. Damu ya Kristo initetee kwenye madhabahu mbaya, madhabahu zote zenye baishatoa watu, aseme nisiendelee mbele. Kila malitoa mambuzi, akabebea wafumo, akabebea ba Rosicrucien, maisha yangu leo kwa damu ya Yesu najikomboa. Alijikomboe kwa damu ya Yesu, jikomboe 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 kwa damu ya Yesu. Kila alienda na jina yako, alienda na mtoto yako, esi jamaa alipana mbuzi, alipana watoto yake, asemu ni huyu ile jamaa, nataka mambo yako ipande. Damu ya Kristo nitetee kwenye madhabahu zote kwa jina la Yesu, madhabahu za giza, madhabahu za chini ya maji, madhabahu za masacrifice ya mwisho wa mwaka, kwa jina la Yesu. Prière numéro 4, kila réunion ya watu wabaya juu yangu isimalizike salama, wasambaratike, iwe wa volme arme, iwe wagabula mapwazo. Kila kikundi cha watu wananipangia mabaya lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, réunion ya mauti, ya poison, ya kuniharibishia bunyumba, réunion ya maksida, ya milonge, ile réunion isiishe kwa salama, la wasambaza. Yes, yes. Wanaokusanyika basi kupatia ile kazi, wanaokusanyika wakutoshe mkazi, wale wanaokusanyika seme basi kuoe, wale wanaoshauria bwanako akuache, wanaoshauria bibi yako akutese, wale wanaoshauriana wakubebe kwenye koti karabababa, ile réunion wako ndani isimalizike salama, wasambazwe, wasambazwe. Est-ce que tu pries, sœur? Yako ndabagapa, kila réunion zinaandaliwa minuit, réunion zote wanaandaa juu yako isimalizike kwa salama, isambaratike. Wewe uko unatembea ujue kama uko réunion, pana shauri zinaangaliwa. Rokantola bahia, toute réunion qui est en train d'être effectuée en secret, que cette réunion soit dispersée en quête de poissons, en quête de poissons. Kanyaga chini, réunion ya balozi walisema ukufishe mtoto wa bwana bibi, kila réunion ziliandaliwa kwa jina la Yesu. 5. Moto wa Bwana teketeza miungu zote zinazosimama kunipinga kuendelea mbele. Pana maréunion ziko zina nini? Nini? Teketeza nini? Miungu, mizimu ile maidole. Moto wa Bwana teketeza miungu yote zinazosimama kunipinga kuendelea mbele. Kila mizimu haipendeni endelee mbele. Buchuruzi yangu aendelee yake, salaire aendelee yake, maisha yaendelee yake. Ile miungu ya Bamushi, miungu ya Babembe, miungu ya Barega, ya Bakasai, ya Bakongo, kila miungu yote, maidole za familia zenye hazipendee évolution kwa maisha yangu ziteketeze kwa moto wa Bwana. Lalamika sana, kuomba ni bure, kujibiwa ni faida. Roke la dabahuria, miungu inayokalia, ile miungu inayokuikalia auendelee mfiansa na kufa mbele ya miaka, ukapata makuta zinaisha. Miungu ya familia inalalamika, hawezi enda fasi we, ile miungu iteketezwe, ile miungu yote bikekoana ezika etumbama kwa jina la Yesu. Ndiyo kabisa, sisi kila prêtre aliyelomba sadaka juu ya kuniharibu, aliyelomba munipatie franka, asenda baharibishia fulani, ndafunga uzazi yake, ndaharibisha maisha yake. Kila mtu balilombaka, alienda kwa wafumu, bakamulomba mayai, bakamulomba franka juu ya jina yangu. Kila volme arme Balipatia franka kila mtega milonge au nom de Jésus-Christ. Prêtre wa shetani, grand maître wote, guru, grand master wote, mwenye anashimamia loge ya Tanzania, maloge ya majicho ya tatu, maloge yote ya malozi ya imasiku, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, ile sacrifice yenu ibakula nyi peke. Usome na uzembe kwa ile prière. Hata Yesu alimuuzisha na hana habari. Kila prêtre alisema mie namuweza ule, mie ndamrusha mazimu, munipatie tu $1000, munipatie tu mbuzi, au nipatie mtoto wako wa pili au watatu. Vunja labo shataka laba. Tuko mbio mbio. Kila prêtre aliyelomba sacrifice je kuniharibu, Balamu na Balaki wakasikilizana, asema tupatie ng'ombe saba, ukatupatia ng'ombe saba ndaharibisha Israeli na Balaani, abaharibishie. Piga mikono. Kila prêtre satanique aliyelomba sacrifice aseme bakuue, aseme usizalake, aseme kazi haribiki, kwa jina la Yesu. Naomba uwezo wa kuishi maisha mema Baba. Sema mikono juu. Naomba uwezo wako Baba, unipe maisha mema na mie. Nakatala maisha maprobleme, maisha ya kulialia, maisha ya kusamba, maisha ya maprobleme, maisha ya kulipa nyumba mipeke, maisha ya kukula kwa bahati, ya kulipa nyumba kwa bahati. Can you pray? Can you pray? Acha, naomba uwezo wa kuishi maisha mema Bwana Yesu. Maisha mema na unahitaji, unastahili kuwa na raha, unastahili bonheur. Tu dois prier, tunatai na nyumbani. Piga mikono, naomba uwezo ya kuishi maisha mema. Haiko mgonjwa kila siku. Il est temps de vivre le bonheur. Hautaishi maisha kulialia, kuonelewa kila siku. Oh rababoria, tu peux prier en langue aussi. Bwana, naomba uwezo wa kuishi maisha mema Baba. Mungu akupe maisha mema. Mungu akupe maisha mema. Kwa jina la Yesu. Neno lako Baba lizae matunda ndani yangu. Omba maneno ya Bwana izae matunda. Usikuwe na maneno ya madaktari walisema utazalaka. Maneno ya watu walikuletea letea semene itoke ndani wako. Acha maneno ya Bwana izae matunda. Rode kola bahadia. Neno lako lizae kwa jina la Yesu. Navunja maneno ya laana inayotumika kwa maisha yangu. Kila mwalisemaka sitendeka mbele. Na ile maneno ndio mimi naishi. Kila maneno ya laana aseme sitauza nyumba, sitaolewaka, sitajengaka, sitafikisha swasanta. Kila maneno ya laana balisemea watoto ya mama yangu, aseme atakuwa watu ya kulialia. Ile maneno ivunjike leo. Kaza sauti yako sana kushinda priere zingine. Malediction inasumbua watu. Serpika maombi. La mandalosha. Maneno balisema utazala watoto watakufalia kitu. Walisema utakuwa mtu wa kulialia. Walisema ile kazi utaifunga usitike. Walisema utazala watoto tatu. Ye akababa. Ye baba baba baba. Laana walisema utarenderaka tu. Laana walisema kawe utakuwa unaona babwana na wanaenda. Laana walisemaka hautajifikishaka $10 maisha yako. Laana walisemaka hautapata kazi hata umalize masomo. Piga miguu chini. Vunja laana walisema hautafanya mariage civile, hautafanya mariage religieux. Laana walisema hautapata kazi ya heshima. Laana walisema mtakuwa mnazalia kwa nyumba nyinyi wote. Laana walisema mtakuwa mnagonjwa ukapata franco hospitali na zibeba. Vunja ile laana kwa jina la Yesu. Wow. This mapepo wachafu wanaoikalia majibu ya maombi yangu, tokeni njiani, toka mjia. Mapepo zinazoikalia majibu yangu. Bwana wa kunioa shakuya, lakini ajidetermine. Fasi ya kutumika shakuwa, lakini abanitie kazi. Nishapana dossier, lakini abaitike. Leo kila pepo inaikalia majibu ya maombi yangu, inaikalia biashara yangu isiuziwe. Out! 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 Fukuza pepo inaikalia biashara yako isiuziwe. Pepo inaikalia sura yako isipendewe. Pepo inaikalia tumbo yako isipendewe. Danieli alijibiwa, lakini majibu ikakawia. Milimo mabenyoso evandeli ba response na yo. Elimwa, elimwa. Kila uwezo inaikalia visa yako, uwezo inaikalia demarche zako. Kwa jina la Yesu. Hii mwisho hii. Kilichoharibu papa na mama wa ndugu zangu, mimi hakita niharibu. Kila kilitumaka papa kuendeleaka hakuokokaka, mama alishindwa maisha, grand frère yangu na ule mwingine, papa mkubwa, papa mdogo, grand sœur, au nom de Jésus-Christ.
Fanya hivi, mi hapana, mi hapana, mi hapana, mi hapana, mi hapana. Omba, omba, omba. Kilichotuma wanakufa mubulevi, balikufa bakuendelea kapele, balikufa muzamba nenda jehanamu. Irababo shatakalari ore yabadabalababa yakanta pola dia eloko esala babonga jamais ke kilituma vinashindwa. Balikuwa na mawazo mazuri nao, lakini miungu na mizimu ikisema kila kitu kilichoharibu papa na mama. Mamako alikufa mbele ya miaka na magonjwa, babako alikufa na vitu fulani, kila tiwe kia tiwe ton père. Mamako alikufa kuacha kitu wa dunia, babako alienda hakuachaka kitu, babako alimtupia bulevi ya ajabu, balitupia mamako mademo moya hivi oriamadakalado. Oh, kwa jina la Yesu. Sema Mungu Baba, uwe nami siku zote Baba. Sema mara nne plifo, Baba uwe nami. Wanaponiacha usiniache. Wakati sina connection, we connection yangu. Wakati sina sponsor, kwa sponsor wangu. Baba, Baba, bia Baba kwe baba yako. Awe sponsor wako. Mwambie kama sina mtu, we mtu wangu. Mungu Baba uwe nami siku zote. Uwe nami siku zote. Beranange kolo. Be with me every day, Lord. Kwa jina la Yesu. Tres kazi ya pale, ndoto za vifo. Kulota watu washakufa. Ndoto za kuibiwa. Ondoka kwangu. Kila ndoto za mbaya zenye niko na lota imasiku za watu walishakufa, ndoto za mavilaje, ndoto za mai, ndoto za mapori, ndoto za watu washakufa. Koma! Kimbiza zile ndoto zichafu. Unaiyo bioko unaona wewe peke. Uko unaongea na ndugu zako washakufa. Banakia kutwala. Uko unalota mari de nuit. Uko unalota unafanya mapenzi mdogo. Uko unalota mshimu na mai. Ozolande na wengine wanakumbukaki. Bandoto mapenyoso nazolota. Epanzelama, epanzana, yekeladoka. Bandoto ya liwa. Unalota ndoto bibi yako anakufa bwanako. Ndoto ya vifo ya kwa chia. Ndoto ya wanakupiga masasi kwa chia. Kwa jina la Yesu. Ah, tunasonga mbele. Umaskini wa kulogewa. Sema nguvu, toka. Umaskini ya kulogewa. Kila mtu alimwangia mai ya mikoyo kwenye lupango yetu. Bakasema watakufa maskini. Kila umaskini ya kulogewa ya Bahavu, ya Banyaruchuru, ya Banyarwanda, Bahutu, Batusi, Bakongo, Babembe, Basonge, Bakusu, kila laana umaskini. Umaskini ya kulogewa niachilie. Lalamika, lalamika, lalamika kwa ajili umaskini ya kulogewa. Leba kalojada. Bali kuloga umaskini iko wepeke. Unajua hata utafranga zikatike tena. Kindoki ya ubobola mabua kila yo. Hadi sopa devi. Unaomba pia sole dada. Frere omba. Ça fait longtemps ulikusa franka. Umaskini ya kulogewa. Unaanza pata kukula tu basi. Hakuna tena projet puisqu'il y a un esprit qui est là-bas. Kwa jina la Yesu. 15. Wachawi wanaume na wanawake waliosikilizana kuniharibu waharibike sasa kwa jina la Yesu. Piga mikono yako. Balozi wanaume na banamuke balisikilizana. Osheta pangadala. Ndio walozi wanaume na wanawake waliosikilizana kuharibu. Wachawi wanaume na wanawake walisikilizana. Hii bulozi itaharibisha. Ozopeta mapoko. Wachawi wanaume na wake waliosikilizana kuniharibu waharibike. Wachawi wanaume na wanawake, balozi ya kwenu iko na rele ya Goma. Waliosikilizana usiolewe, waliosikilizana bakutupia milonge, waliosikilizana bakutupia mandaima, waliosikilizana bakutupia bibe, wakutumie milonge, walisikilizana bakuroganisha na bibi yako na bwanako, walisikilizana bakuia mtoto wako. Panza bango, panza bango. Waliosikilizana waharibike, waharibike sasa. Wanaotaka ugonje kichwa igonje, wanaotaka uvimbe miguu waivimbe, wanaotaka ukufe wakufe. Pri kwa jina la Yesu. Says, hakuna uchawi utakaofanikiwa juu yangu mie Benjamin. Hata bulozi ya Baarabu, ya Bashinwa, ya Kindu, ya Maniema, ya Beni, ya Butembo, ya Sake, bulozi ya Bavira, ya Bafulero, bulozi ya Birere, ya Himbi, ya Ndosho, ya Kibumba. Hakuna bulozi ya Mahoko itaniweza.
Piga mikono yako utaklare bulozi ya majirani. Hii ni Afrika frere, uko ndani au uko paradiso. Kindoke sala na vina yo baba. Ça fait longtemps umelogea ukazania seni tabia. Ulizania ni nchi mbaya, no. Kindoke sala na nguku. Kwa jina la Yesu. 17. Lalamika, ndoa yangu iwe huru. Iwekwe huru. Bwanangu aachiliwe. Bibi yangu aachiliwe. Omba, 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 omba. Ndoa yako iwekwe huru. Ndoa yako iwekwe huru. Iachiliwe huru. Uko mfwaya mkulake magonjwa magonjwa kila siku. Uko na senye kila siku. Mtoto anagonjwa leo, franga zote zinaenda kwa hospitali. Vunja, vunja, vunja. Yakabala baba. Mariage yako alisema taoa lakini hajidetermine. Piga mikono yako. Aya baba, ndoa yako iwekwe huru. Kwa jina la Yesu. Hapa utataja jina mtoto wako hatoko fi utazala kama. Watoto wangu wawekwe huru. Sema sauti kubwa, sema chini. Akili yao iwekwe huru, mandoa zao, akili zao. Watoto wangu wawekwe huru. Mtoto wangu fulani hautakuwa duro, hautakuwa sheke, hautakuwa tasa, hautadharaulika, hautaletea kichwa kuluma. Mtoto wangu hautakuwa susi ya malediction kwangu. Sema, sema, sema na majina yao. Bale ba maibobo walikuwa watoto nabo, lakini wazazi yao walikuwa baba ombe yake. Omba na majina ya watoto yako. Mwana langa songolo, mtoto wangu fulani, mtoto wangu fulani, utakuwa ministre, batabirie, utaolewa, utakuwa mtumishi wa Bwana, au utaniharibikia yako. Oh, declare, declare. Masomba katali. Tu peux prier en langue et en intelligence. Omba, tangaza na majina. Sitazika, sitakufa, sitakufisha. Kubonane kupake. Haya soka baba. Tu ne pries pas, wewe bouger kichwa tu. Tu pries, ouvre ta bouche. Ouvre ta bouche, ouvre ta bouche, ouvre ta. Ombea watoto yako, ombea watoto yako, ombea watoto yako. Hata wewe yako ntapulari. Ombea wapate maisha nzuri. Siku zinasogea mbele. Tisila utabaona wanaanza hangaika au wanapata maisha. Waombee wapate kazi, watumike kwa maoni. Waombee waolewe bien, waombee wapate makazi mzuri, mguvernema wapate makazi. Jiombee, jiombea, ombea watoto yako, tumbo yako, bali kutabiria utazalaka. Omba, omba uzazi yako ikutoshe chini. C'est bien uzale ministre, c'est bien uzale président wa nchi, c'est bien uzale riche. Haiko bien watoto yako wakuwe basheke. Prie pour tes enfants, prie tous tes enfants, waweke huru, basimalize masomo bure, basishome, balicencie ba $50 par mois, balicencie ba $10 par mois. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Si unaona tunamaliza. Hasira ya Mungu wangu. Kama utabakia hapa uikale. Wewe uko na papia yako. Mimi natumikaka service commandé. Service commandé ndio Mungu aliniambia vile. Aseni tenir compte ya caprice. Unajua Mungu aliniambia. Eske daktari akasema dawa ya kutunza mtoto ni ya uchungu, anaweza mpatia sukari. Ndio mzee aliniambia. Ndio maana kutana mimi nakukwama hapo. Juu mimi nayo kama shashi tena nakubanaka unanisumbua na kwa telefoni. Ume tu prevenir. Open your mouth and pray. Ikala tu. Hasira ya Mungu wangu. Ewa analalamika sauti ifike saki. Hasira ya Mungu wangu. Nyie mko na madui, na mshapata adui siku msikie kisi adui anakutesa kunalia machozi unajiuliza mlikutoa mwa dunia. Sasa ndio dawa hii. Mtu wa Mungu apiganake aende kwa leta anapigania maombi. Haleluya. Ndio nakisema tabaro anapanda kwa mazao iko sana vimama vest. Tu vois. Adui anaweza penda ile vest ukaripase lungule tu ndio ikwe pale. Adu hasira ya Mungu wangu. Waka juu ya adui wote wa kazi yako. Kazi yako ya HOME CHURCH Baba. Kila madui wanaowinda nafsi yangu. Omba basi, omba basi. Yes. Pray. Hasira ya Bwana iwake juu yako. Adui wa kazi ya Mungu hapa. Wanaotumia maneno maneno, wanaotumia kila silaha zao. Hasira ya Mungu iwake juu yao. You can pray, you can pray. Wanaotaka hii mwaka, leo ni mwezi ya 8, disila semeni nataisha, tunaingia mwaka. Hauyauza makaye, haiko sasa uyo tafuta, bali bloquer, bali bloquer, bali bloquer. Uko na marelation azipatie kitu. Tu dois prier que la colère de Dieu se lève contre tous les persécuteurs de ta vie. Wale waliokulilisha machozi, mwezi ya 7 ulilia, mwezi ya 8 ulilia sana, mwezi ya 6 ilikuwa ya machozi, mwezi ya 5 ilikuwa ya kulia.
Hasira ya Bwana iwake juu yangu. Wa mwisho, fungua madirisha ya mbingu juu yangu Baba. Tia mikono juu sana sana sana. Pandisha juu sana, Mungu aione yako. Pandisha. Pandisha. Inasema nini? Fungua madirisha ya mbingu juu yangu Baba. Milango ya kazi, madirisha ya kuolewa, omba, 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 omba. Fungua, fungua Baba, nifungulie. Mwambie fungua Baba, fungua. Nione Clarice Semene. Detail yote pale. Mwambie niko na deni kama ya nyumba. Mwambie kama masomo Seigneur. Mwambie wewe ndio mimi nakimbiliaka. Ninataka oa, ni wewe ndio niko na konte juu yako. Au nataka kulipa madeni za watu, au unahitaji gari, au unahitaji business, au unahitaji capital, au ricro, au relation yako inacheza. Tu dois demander, oh mon Dieu, fungua madirisha mbingu juu yangu. Dirisha zikafunguka unachekaka. Dirisha zikafunguka unasemaka Yesu ananisaidia. Kamata mikono ya mwenzako. Tumemaliza na papia kiko temwe kama tumemaliza. Priere unaomba vraiment ikaze. Hakuna kitu kibaya maisha yako aibu. Haleluya. Unajua aibu? Ile unasema sasa aibu alisema fulani aliua mtu na kwa iko njoo aibu. Aibu ni kusema ulikuwa mnyumba kisha wanakutilia vitu nje, watoto wanaenda huku, watoto wanachungia kwa mloko mwingine kwa mkubwa, ni aibu. Aibu ulifanya mariage mdesmen, kisha wanakutana tena unarudia kwenu au bwana karasona anaanza lala msalo yao. Aibu ulikusha kwa mtamba Costa mtamba, kisha unarudia mbarabara. Aibu ulikusha kwa chauffeur na gari kwa barabara, ulikusha uza gari unarudia miguu, ni aibu. Aibu ni kusema mtoto wa kwanza anakufa na wa pili anakufa na watatu anakufa, ni aibu. Aibu ni kukufisha kisha watu wanafika kunyumba wanakosa na za msalaba. Tu dois prier. Hautakufa. Aibu njoo vile mlikuwa mfiansa na shituka vinaharibika. Tu dois prier. Biblia inasema prier sans cesse. Hapa kusema prêcher sans cesse. Sawa? Tunapokuombesha maandiko yenyewe nakuruhusu vile. Unaweza kuwa unavimbana vimbana hapo na sirika sirika, msiriko ni yako. Unasirikia bure puisque jana isha toweka. Wewe unasirika wewe pekee na kuona. Haleluya. Haleluya. Na nimeona msiku ananiambia aseme mimi kamatia kwa mfano unasirika. Sasa utanifanya nini? Mungu alinionyesha sura na kuvimbania sura mkamatia kwa mfano. Sasa nipende nikamatia mfano kujua. Mimi nakuombea una unaniombea kama mara ngapi? Mimi nakuombea una sasa niko nasengera Mungu, nakusengera. Mungu akutendee unakuwaka. Haleluya. Mimi ni doctor, ninashinda kwa Mungu, Mungu ananiambia huyu njoo msaidie hivi. Sasa unapenda wewe ufanye kitu njoo utanisaidia. Mimi njoo niko nakuombea Mungu, wewe uniombea yake. Sasa acha mchezo. Mungu ananipatia cliché yako bien, mimi naijua na kufuatilia. Siku ndakuacha, ndakuachia imbwa za kwenu za kuonesha cha mtema kuni. Maana wewe kama Mungu anakuyaka kuonesha. Est-ce que je peux te dire la vérité? Haleluya. Hii nakwambie kama Mungu aishivyo. Hakuna hata mtu mwanaweza kufa. Hivi nakwambia kama mimi nasema Mungu anione hapa. Mkanisa akufe na mbingu hazipana message chez moi, je te dis la vérité. Même mourir. Tunaweza pigana vinakatala, mais Dieu ne peut pas faire ça. Il nakwambia kwa niona haiko mafia. Je te dis la vérité. Je vis ku 90% yenu hapa maisha zenu nazijua. Kazi ishe iharibike, je sais qu'il vit clairement. Unasikiliza. Ukaangalia agenda, ukaangalia telefoni yangu na yala vitu ya watu mais ça le boulot. Hatupendi tapage. Il y a des choses que nous faisons en secret kwa Mungu juu yako. Una habari. Haleluya. Haleluya. Sema sitafezeeka. Sema nguvu. Sitafezeeka. Mwashenda ku maternité naisha shonesha nguo anaweza kuambia ile maombi. Kisha anakuambia mtoto akutoka kule anakuwa yeye peke kule. Kisha na bwana wa domo. Beba mimba moja na huyo azalaka kisha toko sikia kisima naita aibu. Sio kama ushaona aibu. Baisha pana mali ya dot. Kisha wana récupérer. Unaona kisu unaanza vala mzuri. Aibu ikakubana tu hivi. Ile aibu haisema hapana, ile aibu hii ni eti iko aibu ile. Unasikiliza? Hapana vile nione hii dada imwe iko anachezea kalambai. Mnasema uko na majaribu. Ni mtu mmoja analamuka tu aseme mtoto wangu huyu. Mtoto wa kalambai. Tu vois tout ça tena bibi kwa mbuyumba. Una majaribu watu wanapataka. Ulisikia na mjibia. Unasikia ta MP. Aibu mnaisha sema mariage itakuwa mwezi ya kenda. Nishasikia fasi moja banaenda oa bien na biko chunga mulunga takuya mpaka iwe yarudiaka na manywele zikarudia kubichwa. Ombea aibu. Sema kila aibu kwa maisha yangu.
Usiambie Mungu nifichikie aibu, Mungu afichikanie aibu. Mungu anaondoaka njoo. Mungu nifichikie aibu. Onde tena ukasema Mungu siku unaenda zini, Mungu nichunge basi asionake. Hapana, siongee vya vile. Naongea aibu ya maisha ile kudharaulika. Ulikuwa mnyumba mzuri kisha unaanza lala manyasi. Uko na kazi ya mzuri naisha, ile ni aibu. Haleluya. Haleluya. Nisema wawili wawili. Sema Baba, usitike dharau kwa kaka huyu. Mtoshee aibu Baba. Usikubali apate haya. Neno lako linasema anayekuamini hatafezereka. Kila deception yote. Sema kila deception na mchunga iondoke Baba. E Yahweh, naomba heshima yako. Ondoa dharau kwa mama huyu. Hii semeni umheshimishe. Omba, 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 omba. Jefira boshate kelodabari. Aibu iende mbali. Fedheha iende mbali. Manda la baba sitafezeka kamwe. Mwambie Mungu asitike uzaraulike. Asitike madui zako baseme anakoma. Adui yako aseme tulibambiaka nini. Mungu asikubali. Mungu asitike. Aya konde labia. Omba Mungu asitike mamako akufe. Mungu asikubali bibi yako akufe, bwana wako akufe. Mwambie Bwana usikubali nifezeke. Sitafezeka kamwe. Uombe Bwana na katala feze. Basikie sema alikuanza jitapa na koma. La kandabo shahadi. Yiri ulikusha poste fiancé yako kisha vinaisha. Lori abagalabo. Omba, omba, omba. Ulikuwa mimba, ulikwisha ambia watu kila kitu kisha vinaharibika. Ulikwisha paniwa kwa makuta kitchen parts, walikwisha kupatia kwa avance ya dot. Usikubali aibu, tu dois prier. Can you pray? Usilabandoya. Usikuwe mu nyumba 3 bila kubeba mimba. Watu watasema mingi itakuvunja moyo. Mwambie mon père, mon père, nisipate haya. Aliyekuamini ataipika. Omba frère. Mwambie Bwana nisipate haya, nisikose franga za kulipa nyumba. Nisizaraulike. Lokandabaria. Ile ndio plan ya shetani anataka kuaibishe. Akasokotoke. Mwambie Baba usitike nikose franga. Usipatie madui zangu jiba kusema. Wasiseme anakoma baradedia. Yeriko sopa yika. Can you pray? Mwambie Seigneur na hiyo kisamasori. Mwambie Bwana nisaraulike. Mwambie Bwana nisipate haya. Osema watoto yake hawakusoma hii mwaka. Asiana franga za kusomesha. Asia na nzala la mkiza. Asia hawezi mwezo na tena maisha. Asia ashaharibika, ashazaraulika. Mwambie Bwana usikubali adui zangu wafurahie kushinda kwangu. Omba, omba. Mwambie usikubali watoto wangu wafukuziwe kwa masomo. Mwambie usikubali nyumba inishia, kazi inishia. Mwambie usikubali nigeuke pauvre. Mwambie usitike nikuwe Ayubu pauvre. Mwambie usitike rekonda hia. Mwambie usitike kazi yangu ichezo ilinde. Mwambie Baba usitike nishomee. Usitike niuzishe biti juu nilipe garantie. Mwambie usitike niuzishe matela juu nikule. Mwambie usitike niuzishe telefone. Akazoliji la banda. Can you pray? Mwambie usitike Baba nimalize mwaka kwetu. Usimalizie mwaka mshomaji. Mwambie usitike mtoto ya kufe Baba. Yes. Unaomba bien. Unaomba bien. Mwambie usitike nikufishe juu nibebe $1000. $1000 unaandaa projet. Ase wende uza maserke ya mamako ya babako. Mwambie Baba usitike franga zangu za projet zianze uza maserke ya bilio mafamie. Kabonde jabria. Can you pray? Can you pray? Mwambie usitike nizaraulike. Usivale mbaya, usikule mbaya. Oranda basheke prière langue, prière langue, prière langue, prière langue. Prière langue. Prière langue. Omba sasa heshima. Naomba heshima. Naomba heshima. Uniheshimishe. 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 Mwambie Bwana akuheshimishe. Akuheshimishe na kazi ya bien. Akuheshimishe na mariage ya bien. Akuheshimishe na salaire ya bien. Bando kerabahia. Mwambie nimezaraulika miaka mingi. Nimezaraulika miezi mingi. Nimalaboka baba baba baba. Aya leiraba. Omba, omba Bwana akuheshimishe. Mwambie Bwana uniheshimishe sasa. Mwambie Bwana uniheshimishe sasa. Kwa jina la Yesu. Tia mikono juu nikombe. Baba, katika jina la Yesu. Pandisha sana mikono. Naombea mama baba huyu. Naomba majibu kwao. Heshima iingie. Pokea heshima, pokea heshima. Pokea heshima, pokea heshima. Pokea kazi ya heshima.
Naachilia majibu za Bwana juu yako. Uliyeomba isemene hakujibiwa, isemene ujibiwe. Kila vitu ulikuwa na itoke. Akuse kavoda jia la brodizo vanta kayaka. Unajiuliza nifanye nini? Mungu wa dernière minute akwe kwako. Zambe ya pokwa akikusaidia. Mungu anakuyaka kwa dakika ya mwisho. Mungu akutoshee njalo ulikusha kuwa ndani. Mungu akutoshee vita mfua yako. Mungu akutoshee mauti isha kuwinda. Nimekombea upokee majibu leo. Nakuombea upokee témoignage. Nakuombea upokee gerizo. Uliyekuwa hapa uko mgonjwa urudi umepona. Uliyekuwa mali hapo kuna madeni ya garantia loyer, pokea loyer katika jina la Yesu. Uliyefika mali hapa safe demo kuse franka, narudisha franka kako kwa jina la Yesu. Uliyelota unakufa na kuepusha kifo ende mbali na wewe. Uliyefika mali hapa amsemeshana Bwana kwa mwai, pokea reconstruction dans Jésus, pokea reconciliation. Uliyekuwa mali hapo na gonjwa tumbo, pokea gerizo kwa jina la Yesu. Uliyekunywa madawa haukupona, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Uliyefika mali hapa kichwa kinakuluma, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Uliyefika mali hapa lakini fiancé yenu inagongwa, irekebike katika jina la Yesu. Uliyefika mali hapa lakini hujui utarudilia, pokea majibu, pokea majibu. Utakuwa ukisema amina kabambe. Hii mwezi, hii siku zinabakia ziwe baraka kwako kwa jina la Yesu. Sema nguvu. Hizi siku zinabakia za hii mwezi ziwe baraka kwako kwa jina la Yesu. Ile ndia kesho barikiwe kwa jina la Yesu. Mardi ya kesho baraka kwako kwa jina la Yesu.
Tuliombea watumishi, kuna semeo tutafanya, tasimama kama unataka nibariki niletee. Juu siku hiyo kwako kila siku ndakuwa nakula kuzako. Watumishi tusikizane. Tutasimama pale kumlango mkiambia ni directive ya Mungu, hapana ideology. Tutasimama pale kumlango, najua tukwenda kwa nyumba. Atakuwa.